Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 5, tuendelee kupata burudani kwa simulizi yetu tamu kwelikweli, Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Ikiwa ni siku nyingine tena tunaendelea pale palipokuwa tumeishia. Ni wakati ambapo mzee Hamisi alikuwa yuko na Paulina wakiwa wanabebishana vibaya mno ndani ya maeneo ya kujidai, na wakati wakiwa wanapewa huduma, Hamisi na Michael walikuwa wanafika eneo hilo hilo. Hamisi, ile gari sio ya mzee Hamisi ile. Michael ndo yenyewe kabisa ile. Mzee muhuni sana huyo. Nimemsikia akiwa anamwaga mama kwamba anafuata mbegu za viazi Morogoro. Sasa nashangaa kuona gari hapa, lazima tu atakuwepo ndani huko. Hamisi walishuka na kuingia ndani ambapo waliamini kwamba mzee Hamisi atakuwepo. Wakati huo mzee Hamisi yuko katika mahaba mazito na Paulina, mtoto mbichi, hana habari kwamba Hamisi alikuwa ameshawasili eneo hilo. Sikupata picha kitu gani ambacho kilitokea mahali hapo, lakini majibu tunayapata ndani ya sehemu ya 5. Twende pamoja msikilizaji. Basi Elias Mziwanda kwenye karamu, director ni kwenye mic, Simulizi Mix ndo ambao wanasababisha mchongo mzima wa kesho kama unaipata simulizi kwa njia ya sauti. Ndani yetu channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp 0677062012. Acha burudani iendelee. Hamisi akiwa sambamba na Michael bila kumsahau Skola ambaye ni shemeji yake Michael, waliangaza huku na kule bila kumuona mzee Hamisi ambaye tayari wakati huo walikuwa kwa maeneo gari yake ikiwa imesimama eneo hilo. Inawezekana hayupo hapa, labda atakuwa ameacha gari yake, maana mzee huyu naye yule kwa mademu yuko vizuri. Pengine yuko zake lodge huko, hebu acha tukae hapa ili kusudi akishatoka ndani iwe rahisi kuona kwamba nimemuona. Lakini pia nataka kumuona huyo mwanamke ambaye anamchanganya mzee kiasi kwamba anamdanganya mamangu. Hamisi akazungumza kwa hali ya kawaida, sio kwamba eti alikuwa kapanic wala nini, bila kujua kwamba mzee Hamisi yuko eneo la juu na mwanamke wake ambaye ni mtoto mbichi kabisa wa kuitwa Paulina. Hamisi walikaa eneo hilo la chini ambapo vile vile show ilikuwa inafanyika, lakini eneo ambalo alikuwa amekaa lilikuwa ni eneo ambalo yote angetoka eneo la juu ndani ya klabu hiyo lazima wangemuona. Hamisi na Michael wamekaa pale chini, kutoka lazima kwanza watoke. Hakuna namna wanaweza kupanda huku juu likawa ni balaa jingine kati yangu na wewe. Maana Hamisi akiona na wewe hizi habari zinaweza kufika hadi kwa mama yake ambaye ni mke wangu mimi. Yaani hata mimi naogopa sana swala hili. Yule mke wako alivyokuwa tipwa tipwa vile, mbona atanivuruga mimi jamani? Tafadhali mfanye kitu kwa ajili ya kunisaidia mimi hapa. Hebu nifuate, inabidi tuchukue chumba huko huko hadi muda ambapo watakuwa wameondoka ndipo tutoke. Mzee Hamisi alimchukua Paulina kisha kulipia chumba haraka maeneo ya upande wa juu ndani ya klabu hiyo kisha kuingia ndani. Lengo lake Hamisi asifanikiwe kuwaona. Kiulaini kabisa Paulina akajikuta akiwa anaingia ndani ya 18 za Mzee Hamisi. Sijui kama atatoka akiwa salama bila kuliwa, maana Mzee Hamisi mambo yake bana hanaga tofauti na vijana wa mjini. Paulina, uko salama sasa. Ondoa shaka kabisa katika hili. Mzee Hamisi alikuwa anazungumza kwa sauti ya kumtuliza Paulina baada ya kumuona Paulina yuko katika hali ya hofu sana. Paulina akiwa ametulia kitandani, Mzee Hamisi alimkumbatia huku akiwa anampatia maneno ya faraja, lengo ni kumtuliza mtoto wa kike. Hebu naomba niache, siko sawa bwana. Paulina, kitu gani tena lakini? Tuko wawili tu ndani, hebu naomba tulizana basi nikupatie raha mtoto wewe. Nitakupatia mahaba moto moto ambayo hukuwahi kabisa kupata tangu ulipozaliwa. Leo unataka nikufundishe utamu wa kutoka na mwanaume mkubwa kama mimi, ili kusudi uambie wenzako kwamba wazee sio kutoa pesa tu peke yake. Pesa tunatoa, lakini pia mapenzi tunayajua. Paulina akajikuta akiwa anaishiwa pozi baada ya mzee Hamisi kuanza kumpapasa paja lake la kushoto. Hisia za msisimko wa ajabu ulisafiri hadi ndani ya pachupachu yake. Uteute ulikuwa umeanza kutoka bila kizuizi cha aina yoyote ile. Mzee Hamisi alimlaza mtoto kitandani kisha kuanza kumuondoa nguo moja baada ya nyingine kwa kutumia mkono mmoja, huku mwingine akiendelea kumtomasa Paulina. Mambo yakiwa yanaendelea kwa kasi ndani ya chumba kati ya Mzee Hamisi na Paulina upande wa nje alipokuwepo Michael Hamisi pamoja na Skola, ambapo walikuwa wameagiza chakula na vinywaji kwa ajili ya kuendelea kufurahia maisha. Hebu naomba kaa hapa kwa ajili ya rafiki yangu angalau hata kumpatia kampani, maana hana mtu yeyote yule. Tutakulipa kwa muda wako hudumia, lakini utakapokumaliza kutoa huduma unakuja kukaa hapa, kisha usiku wa leo nitahitaji uwe na rafiki yangu. Michael alimweleza mhudumu ambaye alikutana naye hapo hapo katika ukumbi hiyo ya starehe, kwa sababu mhudumu alichokuwa anakitaka ni pesa tu, wala hata hakupingana na ombi la Michael. Badala yake alikubaliana na Michael bila hata shaka yote ile. Mwanangu, umepita pale pale, maana ndilo wazo ambalo nilikuwepo nalo hilo. Mtoto mzuri kinyama, yani hafai hata kugeuka kuwa mhudumu wa walevi. Ningelikuwa vizuri kipesa ningemchukua huyu nikafungua biashara kisha nikampangishia bonge moja la nyumba. Kazi yangu nikawa nakwenda kula mzigo tu kila ninapokuwa nahitaji. Hakika la ikifaza la ikisani. Hamisi, wewe haunaga sababu hata kidogo ya kuweza kumcheka babako, maana wewe naye na babako mambo yenu yanafanana sana.
Ah, Michael mwenyewe jioni au. Wawili hao walicheka kisha kuanza kula pombe. Wakati huo Skola alikuwa na kula zake chakula kwanza kisha apate mvinyo sasa. Michael, huyu manzi simuelewi hata kidogo. Huwezi kuamini simu yake haipatikaniki hewani hadi muda huu na halafu alinitafuta tangu jana usiku. Nashindwa kuamini maneno ya mamake kwamba Paulina ametoka kwenda Bagamoyo. Inamaanisha kweli huko Bagamoyo hakuna sehemu hata moja ambapo kunapatikana mtandao angalau kuanza kujiongeza tu kwa ajili ya kuanza kunitafuta. Hivi kweli hakuna kabisa mtandao? Amesema acha kuwaza kuhusiana na mwanamke muda huu. Sasa hivi furahia maisha mshikaji wangu. Hizo mambo utawaza wakati mwingine. Violet tayari yuko kwa ajili yako sasa hivi. Tatizo liko wapi labda? Ni kweli kaka, lakini wewe mwenyewe unatambua kiasi gani nampenda sana Paulina. Wanawake wote lakini Paulina muache kaka. Yule mtoto anajua mambo, acha kabisa kaka. Hamisi alijikuta akiwa anatoa sifa kuhusiana na Paulina kiasi kwamba Michael mwenyewe akajikuta akiwa anatamani kuonja tamu ya Paulina. Wakaendelea kula huku wakiwa na kunywa, wakati huo wakiwa wanasubiria burudani moto moto kutoka ndani ya Wasafi. Nahitaji kutoka na wewe angalau nikapunguze mawazo maana siko sawa kabisa leo. Unataka twende wapi sasa maana mimi nipo tu hapa. Evans, wewe chagua bwana, popote pale sawa tu. Ninachotaka ni twende tukafurahi. Haina tatizo, basi twende zetu maeneo ya Maisha Club leo kuna burudani kutoka Wasafi pale. Lakini kiingilio ni shilingi 30,000 kwa kila mmoja. Kwa hiyo wawili itakuwa ni shilingi 60,000. Evans, kuhusu pesa sio tatizo. Niambie tunakutana wapi basi. Anakusubiri Karume pale, utanikuta mpenzi. Mama yake na Hamisi naye kumbe alikuwa hapoi hata kidogo, wala alikuwa haboi. Baada ya kuhisi mambo yako sawa, akaamua kumtafuta Serengeti boy wake ambaye ni Evans aliyekuwa anasoma kidato cha 5, kisha kupanga kutoka naye usiku huo huo, maana aliamini kwamba mume wake ambaye alikuwa ameaga kwenda Morogoro sio rahisi kurudi siku hiyo. Kibaya zaidi, sehemu ambayo alikuwa amepanga kwenda na Evans wake, hapo hapo alikuwepo Hamisi ambaye ni kijana wake, lakini pia hapo hapo alikuwepo baba Hamisi ambaye ni mume wake. Umri wa Evans hata Hamisi pia alikuwa ni mkubwa kwa Evans. Baba Hamisi anachepuka na binti mdogo Paulina ambaye ni mchumba wa Hamisi kijana wake, lakini pia mama Hamisi naye anachepuka na kijana mdogo kuliko hata Hamisi. Ukisikia ngoma draw ndo kama hiyo sasa. Mama hajatulia, baba hajatulia, mtoto naye kicheche hatari tu yani. Nyumbani kwa mzee Hamisi alibakia Helena ambaye ni mdogo wa mama Hamisi pamoja na binti wa kazi mpya jina Rebecca. Mama Hamisi alianza safari yake kutoka nyumbani kwake kuelekea Karume ambako alitakiwa kukutana na Evans kisha kuanza safari kuelekea pale Maisha Club. Wakati huo mzee Hamisi tayari alikuwa zake ndani ya loji hapo hapo Maisha Club, anaendelea kumtomasa Paulina taratibu. Paulina wakati huo ameshakubali yaishe, maana nguo zote zilikuwa zimeshatoka katika mwili wake, yani alibakizwa na nguo ya ndani tu. Mtoto chuchu zimesimama hadi raha. Mzee Hamisi alianza kuzifakamia kama mtoto mchanga akiwa ananyonya ziwa la mama mkwe wake bila kinyaa chochote kile, kwamba alikuwa anachangia tamu na kijana wake ambaye ni Hamisi. Miguno ya Paulina ikawa inazidi kumchanganya mzee Hamisi kiasi kwamba akajikuta akiwa anaongeza spidi ya kunyonya kifua cha Paulina, maana mtoto wa kike alikuwa anajua kujiweka romantically mpaka basi. Mzee Hamisi wakati akiwa anaendelea kulamba kifua cha Paulina, Paulina akasema acha kunitania wewe. Haraka alinyanyua kutoka kitandani kisha akamekalia mashine ya mzee Hamisi na kuanza kuraidi huku akiwa anatomasa kipara cha mzee Hamisi, aliyopelekea mzee Hamisi kushindwa kujizuia kitandani. Mama we! Akapiga ukunga mzee Hamisi. Utamu limkolea, utamu limnogea. Paulina ilibidi kumziba mdomo mzee Hamisi, maana alijikuta akiwa anatoa sauti kama mtoto mdogo vile, yote sababu ya mahaba mazito aliyokuwa anapewa na Paulina. Binti mdogo lakini michezo yake sio poa. Anajua kitu gani ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya anapokuwa kitandani na mwanaume. Paulina sijui kama hatovunja ndoa ya mzee Hamisi na mama Hamisi, maana sio kwa mauno ya uzazi ambayo alikuwa ameamua kumpatia mzee wa watu. Wakati mechi ya kirafiki ikiwa inaendelea kati ya mzee Hamisi na Paulina, Yashini aliamua kutoka kazini huko kichwani mwake akiwa na dhamira moja tu kubwa ya kukutana na Aisha, bila kutambua kwamba Aisha amekamatwa kinguvu na mwanamke ambaye haijulikaniki wala hajulikani ni nani. Aisha wapi ambapo alikuwa amepelekwa. Yashini aliamua kuchukua simu yake kwa lengo la kumtafuta mdogo wake ambaye ni Michael, kisha kumwambia yeye atachelewa kurudi nyumbani ili kusudi Michael kumwambia mke wake hiyo taarifa. Badala yake mwenyewe kumpigia mke wake simu kisha kumwambia habari kama hizo, badala yake akawa anataka kumtumia Michael ambaye ni mdogo wake, bana hakuwa vizuri na Skora tangia wafunge ndoa, yani wanaishi kama vile watu ambao walikuwa wamelazimishwa kuishi pamoja. Hata hivyo walilazimishwa kweli. Hayo ndio madhara ya ndoa za michongo na au ndoa za kulazimishana.
Au ndoa za kulizisha watu wengine, mwisho wa siku unajikuta ukiwa unaingia katika mateso ambayo hayana kikomo. Michael hakusikia simu kaka katibu inaita, maana tayari alikuwa amejikuta ameanza kulewa tena, yuko busy anacheza muziki na shemeji yake ambaye ni Skola. Hamisi muda huo alikuwa busy na mhudumu ambaye alikuwa amepewa pesa kwa ajili ya kumpatia burudani Hamisi, kutokana na kwamba Hamisi hakuwa na mtu. Yashini aliamua kutunza simu katika mfuko wake baada ya kuona Michael hapokei simu yake wala Skola hapokei simu, maana alikuwa amempigia pia Skola baada ya kuona Michael hapokei simu. Kumbe wakati huo Skola naye pombe zilikuwa zimeshampanda kichwani, yani haelewi. Akimwona Michael anahisi kama yuko na Yashini mume wake, kumbe yuko na shemeji yake. Michael na Skola kwa sababu ya pombe wakajikuta akiwa anaweka ushemeji pembeni na kuambia mambo yakawa balaa tupu. Furu kuchezeana huku akiwa anacheza muziki wa kila na kunywa. Skola akakatika viuno kama vyote na Michael akamkamatia nyonga bila shaka yeyote ile, yani raha tupu kama vile watu wapo peponi. Ilikuwa ni haina habari kuhusu shemeji wala habari za kuhusu mtu mke wa mtu. Yashini alifanikiwa kufika hadi nyumbani alipokuwa anaishi Aisha. Inamaanisha usiku atakuwa wapi? Mbona mlango umefungwa? Yashini akajiuliza hivyo kisha kupiga simu ya Aisha huku akiwa amesimama hapo hapo nyumbani kwake. Namba ya mteja unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Maneno hayo yalikuwa yamesikika kwa simu ya Yashin wakati akiwa katika hali ya kujiuliza maswali bila majibu, akaamua kupiga hatua katika chumba kingine cha mpangaji kisha kugonga mlango. Nani? Yashin ni mgeni wa Aisha. Na kuomba mara moja, kuna kitu nahitaji kujua kuhusu Aisha. Alifungua mlango kisha kutoka kwa ajili ya kuweza kumsikiliza huyo mgeni wa Aisha. Karibu kakaangu. Asante sana. Samahani, nilikuwa nahitaji kufahamu kuhusu Aisha maana naona mlango wa chumba chake umefungwa, labda atakuwa kaenda wapi, maana nilikuwa nahitaji kuzungumza naye muda huu. Aisha huyu Kivuruge kama sijakosea eh? Ndio, atakuwa huyo mrembo fulani hivi mweupe. Amesuka nywele twende kilioni. Amepewa umbo kubwa kidogo hivi. Ndio huyo huyo tunamuita Aisha Kivuruge kutokana na vurugu zake yule. Hajawahi kabisa kupoa wala hajawahi kuboa. Kila siku lazima anaibuka na jambo jipya. Aisha, nimepata habari kwamba alikuwa katika eneo lake la saluni, wamekuja watu watatu wakaondoka naye. Wameondoka naye kivipi tena? Mbona inanichanganya hii? Ndio hivyo. Aisha na Mama City kama unamfahamu sijui. Mama mmoja hivi alishawahi kuaga bosi wake kipindi cha nyuma kidogo kabla hawajakosana. Huyo mama kwa sasa hivi wamekosana na Aisha kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunahisi labda yeye ndio ambaye atakuwa katuma watu kwa ajili ya kuja kumchukua Aisha. Hapo sasa kila mmoja hajui. Samahani sana, unaweza kunipeleka sehemu alipochukua, labda nikaulizie mazingira ya hapo yao watu walikuwa wamemchukua Aisha walikuwaje kwaje? Inaweza kupeleka ndio, lakini shilingi 500 kama ipo na kupeleka. Yashini alichoka hoi kusikia kwamba eti hata kumpeleka mtu sehemu unatakiwa kulipia. Chezea maisha ya Uswahilini wewe, tandika. Ni balaa tu. Nitakupatia zaidi ya hiyo, twende wala tusijali. Unasema kweli wewe kaka? Twende haraka sana nikupeleke. Ndio unatembea hivyo bila hata kuvaa ndala kweli? Ndala za kazi gani bwana wewe? Sisi tushazoea maisha yetu. Wewe twende tu nikupeleke, mambo ya kuvaa ndala yo baadaye. Yashini alishangazwa kuona dada mrembo lakini anatembea pekupeku, hana habari ya kuvaa viatu wala nini. Safari kutoka hapo walipokuwa wamepanga Aisha ilianza kuelekea eneo ambapo Aisha alikuwa amechukuliwa. Lengo lake Yashin alitaka kujua aina ya watu waliokuwa wamemchukua Aisha ili kusudi atambue wapi pa kuanzia kumtafuta Aisha. Kaka mzuri huku umekuja kwa ajili ya Aisha au kuna kitu kingine? Maswali yalikuwa yameanza wakati huo alikuwa anaelekea sehemu alipokuwa amechukuliwa Aisha. Nilikuja huku kwa ajili ya Aisha peke yake, wala hata hakuna kitu kingine ambacho kimenileta huku zaidi ya Aisha. Wewe ndio bwana wake mpya Aisha ambaye umempatia mtaji wa saluni au? Hapana, mimi sio bwana wa Aisha, lakini Aisha ni rafiki yangu. Aniambia ukweli tu, sasa unanificha kitu gani? Huku inaonyesha kabisa wazi kwamba unampenda Aisha wewe. Yashini ilibidi kunyamaza baada ya kuona masuala hayo ya mdada huyu yamekuwa mengi sana upande wake. Wakaendelea safari taratibu. Wakati huo ilikuwa ni saa 3 usiku maeneo ya huko Kutandika katika jiji la Dar es Salaam. Mama Hamisi naye akiwa sambamba na Evans wakafanikiwa kufika Maisha Club. Hapa ndipo nahitaji tupumzike leo mimi na wewe. Mpatie huyo Uber pesa yake. Evans alimwambia Mama Hamisi maneno hayo baada ya kulipa usafiri. Evans bila hata haya akamshika Mama Hamisi mkono kwa lengo la kwenda naye lango kuu kwa ajili ya kununua tiketi kisha kuzama ndani ya Maisha Club bila kujua kwamba ndani ya Maisha Club kuna mzee Hamisi na Hamisi mwenyewe. Kama unaona picha inavyokwenda kunoga utamu wa hela yote yani. Sema sawa. Mama Hamisi akiwa ameambatana na Evans wake, kijana mwenye umri mdogo lakini pia mbali na umri kuwa mdogo hata umbo lake pia lilikuwa dogo sana tofauti na alivyokuwa Mama Hamisi ambaye mara nyingi mzee Hamisi hupenda kumuita tipwa tipwa, yote kwa sababu ya mwili wake mkubwa. Walifanya manunuzi ya tiketi kisha kuingia ndani Maisha Club kwa raha zao. Hamisi yule sio mama yako yule? Michael alikuwa ni mtu wa kwanza kumuona Mama Hamisi akiwa ameambatana na Evans. Hamisi aligeuka kisha kutizama mtu huyo ambaye Michael alikuwa anamwambia kwamba ni mama yake.
Kulingana na mwanga hafifu wa taa haikuwa rahisi Mama Hamisi kuonekanika kiwepesi. Hamisi ilibidi kujisogeza kwa lengo la kuangalia kwa ukaribu zaidi. Evans yule ni Hamisi au ni macho yangu? Mama Hamisi naye akafanikiwa kumuona Hamisi kwa mbali. Wakati huo Hamisi alikuwa anazidi kujisogeza karibu. Mungu wangu, balaa gani ile mimi jamani? Umri huu Hamisi kweli kunikuta hapa atanichukuliaje? Mama Hamisi akajikuta akiwa anatetemeka kwa hofu na woga mwingi sana baada ya kumuona Hamisi. Alitamani kuondoka haraka eneo hilo kabla haja kumkutana na Hamisi kwa karibu zaidi, lakini tatizo mlango ulikuwa mbali na eneo ambalo alikuwepo wao, huku Hamisi naye akiwa anazidi kusogea karibu zaidi. Michael naye aliendelea kutazama mwanzo mwisho kutambua kitu gani kinaendelea, maana aliamini wazi kwamba yule atakuwa ni mama yake na Hamisi. Unataka kwenda wapi Michael? Skola alizungumza kwa sauti ya kudeka mno baada ya kumwona Michael anataka kuondoka hivi. Wakati huo Skola alikuwa ameshalewa muda wote, alikuwa anamkumbatia Michael, utasema kwamba yuko na mumewe. Na kuja hata msubiri kidogo, maana Hamisi ameshalewa anaweza kusababisha vurugu hapa. Hebu nisubiri hapa hata usitoke, sawa? Naogopa peke yangu bwana, tafadhali usichelewe kurudi. Madeko mengine bwana, balaa tupu. Yaani eneo hilo hilo klabu watu kibao, lakini bado kuna mtu anadai kwamba eti anaogopa. Sasa sijui Skola alikuwa anaogopa kitu gani hapo. Michael ilibidi kuwahi baada ya kugundua kwamba yule mwanamke aliyemuona kweli ni mamake na Hamisi. Mama, umefuata kitu gani hapa? Huyu bwana mdogo nani kwako? Hamisi akameuliza baada ya kufika karibu, wakati huo akiwa na yumba kutokana na pombe alizokuwa ameshakunywa. Mama Hamisi alikuwa kimya, sijui hata cha kusema, maana nguo zenyewe alizokuwa amevaa hapo ilikuwa ni balaa tupu. Mama Hamisi na utu uzima wake alivalia nguo zinaitwa ukifunua kidogo unakutana nacho. Evans, wewe ni kama mamangu duka naye hapa. Mama Hamisi alichanganyikiwa zaidi baada ya kusikia Hamisi anataja kabisa jina la Evans. Hiyo ilitosha kabisa kumfanya atambue kwamba Hamisi na Evans wanafahamiana. Evans, toka hapa dakika 0, sitaki kukuona hapa, la sivyo na kupasua chupa sasa hivi. La mamako. Hamisi alitoa bonge moja la tusi kwa Evans. Hajakaa sawa, akainua chupa kwa lengo la kumpiga Evans, lakini Michael akawahi kisha kushika mkono wa Hamisi kwa nguvu sana. Evans, kimbia haraka. Michael alimtaka Evans kukimbia kutoka katika eneo hilo, maana alitambua kinachotokea ni balaa zito, kwa sababu Hamisi alikuwa na pombe kichwani kwa muda huo. Kibaya zaidi, Hamisi akisha kula pombe anakuwa ni mgomvi wa hatari, hataki ujinga hata kidogo. Walinzi nao akafika haraka, kisha Hamisi akajikuta akiwa anakamatwa. Wakati huo mama Hamisi ilibidi kukimbia kutoka eneo hilo, maana ilikuwa ni bonge moja la aibu sio ya kinyonge. Evans naye alikimbia kivyake, maana aliponea chupuchupu kuchezea chupa ya pombe kichwani. Evans alijikuta akiwa anakimbia kwa mguu mbali mrefu sana, yote kwa sababu ya hofu aliyokuwa nayo. Hakukumbuka kuhusu mama Hamisi tena, badala yake alikuwa anakimbia kuhakikisha kwamba anaokoa maisha yake. Hamisi ilibidi kuchukuliwa kutoka Maisha Club kupelekwa kituo cha polisi, hali iliyokuwa imesababisha Michael na Skola kutoka Maisha Club kwa ajili ya kuhangaika namna jinsi ya kumtoa Hamisi kituoni. Paulina, kesho lazima nikununulie simu. Leo tunalala hapa hapa wote, kesho tunatoka hadi benki, kisha tunachukua pesa kwa ajili ya kununulia simu. Tangia nizaliwe hadi nafika umri huu, mimi mzee Hamisi sikuwahi kabisa kupata raha kama ulizonipatia we mtoto. Umefundwa na nani wewe? Bwana na wewe mbona hivyo, nimekupatia kidogo tu. Yaani hapo bado ndo kwanza nimekupatia robo tu, hata nusu sijafika. Yaani hivyo nasema robo. Sasa ukifika nusu mbona nitahamia nyumbani kwenu? Yaani hapa inabidi nifanye mpango wa kukuoa kabisa kimya kimya, lakini kwanza niambie nani ambaye kufundisha mambo ya maana mtoto kila ninapokuona kupeleka unaenda. Umejua kunipatia raha wewe mtoto wewe. Mzee Hamisi bwana. Kuna dadangu mmoja hivi sasa hivi anamiliki ofisi yake inaitwa Timu Hatuogopi Dudu. Anaitwa Menina. Yeye ndo amenifundisha ya mambo. Rudia hilo neno maana sijalisikia vizuri. Timu nini unasema? Timu Hatuogopi Dudu bebe bwana na wewe. Kwa kweli mji wa Dar es Salaam kuna mambo na vijimambo. Haya ni majimambo kabisa, sio vijimambo tena. Huyo Menina nahitaji kukutana naye ili kusudi nimpatie pongezi zake na zawadi kwa kazi nzuri sana ambayo aliyoifanya, maana sio kwa hizi raha ambazo umenipatia wewe. Raha mpaka nahisi kuchanganyikiwa kabisa akili yangu. Unataka kunikera sasa. Ukutane naye ili kusudi kuibe. Hata sitaki ukutane naye. Kama zawadi nipatie mimi mwenyewe nitampatia. Paulina aligoma swala la kumruhusu mzee Hamisi kukutana na kiongozi wa timu Hatuogopi Dudu, maana alijua atampoteza mzee Hamisi ambaye amempatia ahadi ya kumbadilisha maisha yake. Paulina hata hajakosea bwana, maana kama mzee Hamisi alivyokuwa na tamaa akikutana na Menina, sidhani kama atamkumbuka tena kuhusu yeye, maana Masai mwenyewe alijikuta akiwa analia akidai kwamba Menina amemesa yote. Chezea kiongozi wa timu Hatuogopi Dudu wewe. Mzee Hamisi kwa namna jinsi alivyokuwa amechoka aliamua kujipumzisha pamoja na Paulina, lakini Paulina alikuwa anahitaji kuwasiliana na mama yake kwanza kwa lengo la kumweleza mambo yaliyokuwa yametokea ndani ya Maisha Club.
Wakati huo gari ya mzee Hamisi ilikuwa imepaki maeneo ya Maisha Klabu, hana wasiwasi kwamba gari yake imeonekana. Mzee Hamisi aliamini hata kosa cha kuzungumza pindi atakaporudi nyumbani kwake, maana hakuna mtu yoyote ambaye alifanikiwa kumuona, bila kujua kwamba mke wake naye anachepuka na kijana mdogo kwa jina la Evans. Tena tayari yameshatokea majanga kati ya mke wake na mtoto wake ambaye ni Hamisi. Mzee Hamisi alivuta usingizi mzito kutokana na hekaheka za Paulina. Mzee wote alisahau hata kupata chakula cha usiku, maana Paulina alijua kumchosha hatari. Paulina, unasemaje usiku? Mama, nataka nikupatie umbea, maana huyu mzee aisee nishamchosha hapa. Anahisi yuko peponi. Hebu niambie kwanza, huyo sungura wangu alikuja hapo nyumbani kuniulizia? Hamisi ndiye ambaye alikuwa anaitwa Sungura. Paulina, nimechoka bwana, tutazungumza kesho ukija nyumbani. Mama Paulina alikuwa amekata simu kutokana na usingizi, hakuweza kuzungumza vizuri na binti yake. Maisha ambayo Paulina alikuwa anaishi na mama yake kama vile mtu na shoga yake. Sio rahisi kujua kwamba ni mama na mtoto wake. Yashini naye muda huo alikuwa amefanikiwa kufika eneo ilipokuwepo saluni ya Aisha. Aliulizia watu ambao walikuwa wanashuhudia wakati Aisha alikuwa anachukuliwa, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amempatia maelezo ya kutosha zaidi. Aliambiwa kwamba awatafute wahuni wawili ambao walikuwa nao karibu, mmoja wapo akiwa ni virus. Na uwezaje kumpata huyo virusi? Naweza kupeleka maana upo na gari. Sio mbali, lakini pesa inaongezeka. Usijali kuhusiana na pesa, ondoa shaka kuhusu pesa, maana pesa nitakupatia kutosha tu. Yashini usiku huo aliamua kumchukua mpangaji mwenzake Aisha kwa ajili ya kwenda maskani wanakopatikanika hao wahuni kwa lengo la kumpata virusi ambaye alishuhudia kwa karibu sana wakati Aisha alipokuwa anachukuliwa na watu hao ambao bado hawajajulikana. Kabla hajafika sehemu walipokuwa wanapatikana wahuni hao katika mtaa alipokuwa anaishi Aisha, alisikia kelele watu wakiwa wanalia sana huku jina Aisha likiwa linatamkwa. Jamani Aisha, Aisha wetu jamani. Hakuwa na tatizo na mtu wala hajamkosea mtu yote, kwa nini sasa wameamua kumtenda hivi jamani? Yashin alishtuka sana kusikia vilio hivyo. Haraka sana haraka ilibidi kuongozana na mwenyeji wake kuelekea eneo ambalo sauti ya watu kulia ilikuwa inasikika. Yashin kabla hajafika eneo hilo, simu yake ilisikika ikiwa inaita. Alimuomba mwenyeji wake kumsaidia kupokea simu hiyo kisha kuweka sikioni mwake ili kuzungumza, maana muda huo alikuwa busy kuendesha gari. Habari yako kiongozi? Nzuri, niambie. Nimepokea simu muda huu kwamba kuna mauaji yamejitokeza sehemu ya maeneo ya Tandika, lakini sisi tuko mbali kidogo. Tunafanyaje? Maana lazima polisi kufika hapo haraka sana. Tandika maeneo gani? Maana mimi niko Tandika, nielekeze nifike kwa mimi. Na kutumia location kiongozi. Yashin akapewa habari hizo, hali ambayo ilikuwa imemsababisha kupatwa na wasiwasi sana, maana alikuwa anahisi inawezekana Aisha amepoteza maisha. Wewe ni polisi kumbe? Mwenyeji wake alikuwa ameanza kutetemeka baada ya kutambua kwamba Yashin ni polisi. Wala usiogope, mimi sina tatizo lolote na wewe. Kuwa na amani kabisa, kwa sababu sipendi kuishi maisha ya kuogopwa na watu. Natamani kuona uko katika furaha kama mwanzo. Natamani kuendelea kusikia masuala yangu mengi sana kutoka kwako. Yashini alimuondoa wasiwasi, maana alikuwa hataki kumuona anakuwa katika hali ya hofu na uoga mwingi sana, kisa tu yuko na polisi. Haikuwa rahisi tena dada huyo kuweza kujiachia kama ilivyokuwa mwanzo. Yote kwa sababu ya dhana kubwa ambayo polisi wengi wamejenga kwa watu wake. Polisi wanatakiwa kuwa rafiki wa raia, lakini asilimia kubwa sana wametengeneza mazingira ya kuwa adui na raia, na ndio maana raia wengi huwaogopa sana polisi, kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Yashini alitumia location ya eneo ambalo lilikuwa limetokea mauaji. Baada ya kusoma location yenyewe, ilikuwa ni eneo lile ambalo alikuwa anakaribia kufika. Moyo wake ulishtuka sana, maana alikuwa amehisi kwamba Aisha amepoteza maisha. Polisi wamefika, hebu pisheni kwanza. Mwenyekiti alisogeza watu pembeni baada ya kuona gari ya Yashin imefika eneo hilo. Moja kwa moja aliamini kwamba watakuwa ni askari polisi. Yashin akashuka kutoka katika gari akiwa ameongozana na mwenyeji wake. Alazimika kuonyesha kwanza kitambulisho chake kisha kupiga hatua hadi ulipokuwa mwili wa mhusika. Yashin alitamani kulia baada ya kutambua kwamba yule aliyekuwa eneo hilo hakuwa mwingine zaidi ya Aisha ambaye alikuwa anamtafuta siku hiyo kwa ajili ya kuzungumza naye. Alijikaza mwanaume, maana haikuwa vizuri kutoa machozi mbele ya watu, tena ukizingatia ni polisi mkubwa sana. Hivyo haikuwa vizuri kulia mbele za watu. Yashini alisogeza kichwa chake kusikilizia kama bado Aisha alikuwa na hema au kweli amepoteza maisha yake. Alifurahi sana baada ya kutambua kwamba Aisha bado alikuwa na hema. Haraka alikuwa amemchukua kisha kumuingiza ndani ya gari, huku akisalia mwenyekiti wa eneo hilo pamoja na watu wawili ambao walikuwa ni mashuhuda wa tukio zima wakati mwili wa Aisha kunatelekezwa eneo hilo. Nahitaji barua kutoka polisi kwanza, bila hivyo hatuwezi kumpatia huduma. Daktari alizungumza bila kutambua kwamba Yashin ni polisi, tena polisi mkubwa tu. Alichomoa kitambulisho chake kisha kuonyesha, maana hapendi kutumia nguvu kwa sababu ya cheo chake. Siku zote sio msemaji sana wala hapendi kutumia ubabe mwingi. Aisha alichukuliwa haraka sana kisha kuanza kupewa matibabu kwa ajili ya kuokoa maisha yake, wakati huo Yashini akihangaika kutafuta mtu ambaye alikuwa amehusika kutenda mambo yote hayo. Gari hospitali ambayo ilikuwa imetupa mwili wake eneo hilo kisha kuondoka. Hakuna Mtu ambaye alikuwa ameshuka kutoka ndani ya gari wala hakufanikiwa kuona namba za gari, lakini ni ambulance kabisa, maana ilikuwa inatoa sauti hadi ya king'ora. Watu wawili ambao walikuwa wameshuhudia tukio hilo walitoa maelezo yao. Wakati huo Yashin alikuwa anamuomba Mungu aweze kumsaidia Aisha ili kusudi aweze kupona, maana aliamini kupona kwa Aisha itakuwa ni rahisi kuweza kufahamu mtu ambaye alikuwa amemteka. Yashini alitizama saa yake, ilikuwa inaonyesha saa 7 usiku. Ghafla alifika watu wawili usiku huo ambao walikuwa wamemfuata mwenyekiti ambaye alikuwa amesimama karibu na Yashini. Habari yako mwenyekiti? Salama tu sana mama. Habari ya wewe, lakini pia poleni sana kwa haya mambo. Asante sana mwenyekiti, tunashukuru pia kwa hizi taarifa. Sijui tunaweza kumuona? Hapana, kwa sasa hivi haiwezekani, maana yuko chini ya matibabu, kwa hiyo ni mali ya daktari na nesi wake kwa muda huu. Labda asubuhi tunaweza kupata nafasi hiyo. Afisa Yashini, hawa ndio wazazi wake Aisha. Huyu hapa ni mama yake kabisa, yule pale ni baba yake. Niliwapatia taarifa mimi, maana tunahusiana nao mara kwa mara kuhusiana na Aisha, lakini Aisha hatambui hilo. Poleni sana wazee wangu, nashukuru sana kwa kuwafahamu, lakini pia imenishangaza kidogo, maana sikutegemea kama Aisha angelikuwa na wazazi wote wawili. Tena inaonyesha kabisa wazi mnajiweza, lakini sasa mbona Aisha anaishi mazingira yale? Yashini alizungumza muda huo huo, wala hata kutaka kusubiri. Alishangazwa kuona wazazi wa Aisha wamefika eneo hilo wakiwa na gari kali sana ya kifahari aina ya Ranger nyeusi, tena gari bado mpya kabisa. Afisa, tunashukuru sana kukufahamu, lakini pia tunafurahi sana kusikia swali lako. Aisha ni binti yetu kipenzi, tena mtoto wa kwanza kuzaliwa. Wapo wawili tu, yani Aisha na mdogo wake wa kiume. Kwa sasa hivi anasoma huko Afrika ya Kusini masuala ya kijeshi, maana ndoto zake anataka kuwa rubani mwanajeshi. Miaka 3 sasa hivi Aisha hataki kabisa kusikia chochote kuhusu sisi, wala hata hataki kutuona. Kuna sababu, sio kwamba eti aliamua tu kuishi hivyo bila sababu, hapana. Makosa tulifanya sisi, lakini hatukupenda kuyatokea haya. Mimi na babake tulijaribu sana kuweza kumwomba msamaha, lakini Aisha hataki kusikia kitu chochote kile. Tumejitahidi sana kutumia watu hadi rafiki zake walioko karibu naye, lakini bado Aisha hataki kuachilia mambo ya Aisha. Hatujui sababu kubwa sana, maana hakuna mtu yeyote ambaye Aisha amewahi kumshirikisha kilichotokea hadi kutuchukia wazazi wake, asitaki hata kuishi na sisi. Tunatambua kwa uchache, sio sana, lakini mambo mengi zaidi pengine anayafahamu yeye. Poleni sana wazee wangu, hii imekuwa ni mpya sana kwangu. Pengine labda ndio maana Aisha muda wote amekuwa ni mwenye hasira, mgomvi, labda kuna sababu kubwa zaidi. Kama hautojali, kesho ningependa kukutana na wewe mama, unieleze kuhusu Aisha. Pengine naweza kutafuta njia kuweza kumsaidia Aisha, hata kama ni kurudisha mahusiano mazuri kati yenu na binti yenu. Nitafurahi sana, lakini sidhani kabisa kama itawezekana, maana tumewatumia hadi rafiki zake wakubwa. Badala ya kusuruhisha imekuwa ni tofauti kabisa, maana Aisha alizidi kunichukia mimi na baba yake. Lakini pia alivunja urafiki na hao rafiki zake wote. Kwa sasa hivi wamekuwa kati ya maadui wakubwa sana. Hebu naomba tuache, kama siku Mungu mwenyewe ataingilia kati basi atajirudi. Hapana mama, acha kukata tamaa kiasi hicho. Tambua kila mmoja ana uwezo wake. Niambie mimi chanzo, pengine nikapata njia, maana mimi mwenyewe nilihisi kuna tatizo upande wa Aisha. Huwezi kuamini leo hii hapa nilikuwa nataka nikutane naye kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na maisha ambayo anaishi, maana hata mimi mwenyewe sikuwahi kabisa kupendezwa naye. Afisa Yashini, ni sawa mwanangu. Naona kiasi gani unazungumza kwa hisia sana. Hii inaonyesha una uchungu sana na binti yangu Aisha. Aisha ni nani kwako? Mamake Aisha aliuliza hilo swali kwa Afisa Yashini mbele ya mwenyekiti wa mtaa anapoishi Aisha. Yashini atajibu kitu gani hapo jamani? Kabla ya kutoa majibu, simu yake ikawa inaita. Akachukua simu kwa ajili ya kupokea. Baada ya kusoma jina la mtu aliyekuwa anapiga simu yake, alikuwa sio mwingine zaidi ya Skola, ambaye ni Mrs. Yashini, yani mke wake Yashini kabisa, tena wa ndoa na kiapo cha kanisani. Sema sawa. Sema naomba nipokee simu. Alipokea simu kutoka kwa mwanamke ambaye alikuwa anahitaji msaada wake ili kusudi Hamisi aweze kuachiliwa. Matatizo yamejitokeza huku tulikokuwa. Yule Hamisi amekamatwa na polisi maeneo ya kituo cha Kawe huku, na ndipo tulipo. Tunaomba kuzungumza nao hapo wamwachilie, maana sisi hawataki kabisa kutuelewa. Amefanya kosa gani? Alikuwa anataka kupigana na mtu na ndo akajikuta akiwa anakamatwa. Yasha alikata simu muda huo kisha kupiga simu kituo husika ambapo alipewa taarifa kwamba Hamisi anashikiliwa huko kituoni. Alizungumza na polisi katika kituo hicho. Baada ya kujitambulisha vizuri, ikawa rahisi Hamisi kuachiliwa. Wakati mwingine kuwa makini sana bwana mdogo, maana sio kila sehemu ni eneo la kufanyia vurugu. Shukuru Mungu kaka yako. Kinyume na hapo ungebakia kituoni hadi Jumatatu, maana kesho na kesho kutwa sio siku za kazi. Hamisi Michael na Skola ambaye ni shemeji yao waliondoka kutoka kituoni kisha kuanza safari kurudi nyumbani, maana mambo yalikuwa yameshabadilika. Hawakuona sababu ya kurudi tena ndani ya Maisha Club kutokana na vurugu ambazo zilikuwa zimefanyika. Yashini akiwa na wazazi wa Aisha alimwambia mama yake Aisha kwamba Aisha ni rafiki yangu tu. Nampenda kama rafiki, maana tangia siku ya kwanza nilivutiwa naye kwa sababu Ni binti ambaye anajiamini sana. Tena anajiamini kiwango kikubwa mno. Hiyo peke yake tu ilinifanya mimi kuweza kujikuta natokea kumpenda sana na mkubali kwa kiwango kikubwa mno. Lakini tabia zake zilionyesha wazi kabisa lazima kutakuwa kuna kitu tu nyuma yake ambacho kimebadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Maana muda wote ni mtu ambaye amejaa hasira tena mgomvi nyakati zote. Isipokuwa ugomvi wa Aisha hadi mtu amchokoze mwenyewe. Ndio maana nilikuwa nataka kufahamu historia yake ya nyuma kutoka kwako wewe mama yake mzazi, ili kusudi nijue namna jinsi ya kuweza kumsaidia. Nimekuelewa babangu, wewe umeoa? Ndio mamangu, nimeoa hivi karibuni tu, lakini nini tena? Hapana, naomba tuachane nayo mazungumzo maana nipo kazini hapa. Yashini alikatisha mazungumzo hayo ghafla baada ya kufikia katika swala la mke wake. Hiyo ilitosha kabisa kusababisha mama Aisha kuhisi tatizo lipo katika ndoa ya Yashini na mke wake ambaye atakuwa naye, maana Yashini alibadilika ghafla alipokuwa amefikia kuhusiana na swala zima la mke wake. Wazazi wa Aisha wakaendelea kubakia hapo hospitali wakiwa sambamba na Yashini. Wakati huo Salome alikuwa busy katika misheni yake kuhakikisha kwamba anafanikiwa kuingia katika mahusiano na Makambala ambaye anasemekana kama muuaji wa wanawake weusi wenye maumbo makubwa. Hii ni misheni ngumu sana kwangu tangia nianze kupewa misheni. Mwanaume kwanza simpendi. Sura yenyewe mbaya mpaka inatisha. Hatari zaidi ni kwamba natakiwa kuishi na mwanaume muuaji. Sijui nitawezaje kusalimika katika tatizo kama hili. Najutia kusomea hii kazi kwa kweli. Salome alikuwa anawaza peke yake wakati huo akiwa ametulia sehemu ya starehe, anaendelea kupata kinywaji huku akiwa amevalia kama malaya ambaye anajiuza. Lengo lake alikuwa ni anamuinda huyo muuaji ambaye maisha yake yote yalikuwa ni mtu wa starehe. Pombe na malaya ndio alikuwa ni maisha yake, tena alikuwa anapendelea malaya ambao wamepewa mwili mdogo, yani wembamba kisha weupe. Salome muonekano wake ulikuwa umetoshelezea vigezo vya huyo muuaji, na ndio maana jeshi la polisi waliamua kumtoa sadaka kwa ajili ya kufanikisha kupata ushahidi wa kumnasa huyo muuaji. Siku hiyo Salome alikuwa amekaa sana eneo hilo akiamini kwamba muuaji angeweza kutokea kwa ajili ya kumchukua malaya kwenda kufurahia naye, lakini hakutokea eneo hilo. Ni kawaida yake kila anapokuwa amekamilisha swala la mauaji lazima kutokea maeneo kama haya kwa ajili ya kuja kufurahia. Leo imekuwa haijatokea. Salome kama amezungumza peke yake huko akiwa anatoka maeneo ya klabu na kwenda katika chumba chake kwa ajili ya kujipumzisha, maana tayari kulikuwa kunaelekea kukucha. Baada ya kufika ndani ya chumba alichokuwa anatumia katika misheni yake hiyo, alichukua simu yake kwa lengo la kutoa ripoti kwa ya siku hiyo kwa wenzake kusudi watambue kile ambacho kinaendelea, maana huo ndio ulikuwa ni utaratibu. Kila siku lazima kutoa ripoti kwa wenzake ili kusudi watambue kafikia wapi katika misheni aliyokabidhi. Yashini simu yake ilisikia kuita, lakini haikuwa rahisi kupokea muda huo, maana alikuwa busy kuwahi ndani ya chumba alichokuwa Aisha kwa ajili ya kuzungumza naye. Baada ya kupata taarifa kwamba Aisha amefumbua macho yake, lakini pia alikuwa anaweza kuzungumza. Wazazi wake waliambatana pia na Yashini kwa lengo la kwenda kumuona Aisha, huku kila mmoja akiwaza, maana Aisha na wazazi wake hawapatani kabisa. Ukisikia paka na panya ndo kama wazazi wa Aisha na Aisha walivyokuwa hawapatani, huku chanzo kikubwa cha yote hayo kikiwa bado ni fumbo zito sana. Hata wazazi wa Aisha walikuwa hawajui undani wa tatizo hadi Aisha kuwachukia kuliko kawaida. Salome alikuwa amekata simu yake baada ya kuona hapokelewi, akaamua kulala, maana alikuwa amechoka sana siku hiyo kutokana na kukaa eneo moja muda mrefu bila mafanikio yote yale. Aisha, unajisikiaje? Yashini alizungumza hivyo baada ya kufika katika kitanda alichokuwa amelazwa Aisha. Nishapona, mimi nahitaji kuondoka nyumbani. Nipatieni dawa za maumivu, nitaenda kuponea nyumbani. Nimechoka kukaa humu ndani, naona watu wanakufa ovyo ovyo. Naogopa hili swala. Aisha, huwezi kutoka haraka hivyo ili hali bado unatakiwa kuongezewa damu na maji. Lakini nahitaji kujua nani aliyekuteka na kutenda haya yote. Wewe ndiye ambaye umekuja nao mashetani. Aisha badala ya kujibu swali la Yashini kuhusu waliokuwa wamemteka aligeuka kuwa mbogo ghafla mara baada ya kumwona baba na mama yake wakiwa wamesimama nyuma ya Yashini. Kabla hata hawajasalimia, Aisha alikinukisha muda huo huo na kuwataka watoke tena kwa sauti ya kufoka sana. Aisha, wao ni wazazi wako, lakini hebu acha upumbavu wewe. Huwezi kuwaita wazazi wako mashetani. Nimesema watoe hao mashetani. Wazazi unawajua wewe? Wazazi unawajua? Toa nje au sitaki kuwaona. Aisha aligeuka kama chizi kabisa baada ya kuwaona wazazi wake. Alichomoa vifaa ambavyo vilikuwa vinamsaidia kuingiza damu na maji mwilini. Alitaka kuinuka kutoka kitandani kisa tu mama na babake walikuwa wameingia wodini kwa ajili ya kumuona. Yashin ilibidi kumshikilia kwa nguvu kisha kumtuliza kitandani huku akiwa anawataka wazazi kuondoka, waondoke kwanza. Watu wengi walikuwa wameshangazwa na tukio hilo. Kila mmoja alikuwa anatamani kujua sababu ya Aisha kuwachukia wazazi wake kiasi kikubwa, yani akiwaona anahisi hadi kichaa. Aisha ameondoka sasa, hebu naomba tulia tuzungumze. Tulia Aisha, tuzungumze vizuri sasa. Wameshaondoka tayari. Naomba niambie kwanza nani ambaye alikuwa amekuteka wewe, kama unamfahamu niambie. Yashin akazungumza kwa sauti ya upole sana huku akiwa anatumia lugha nzuri ya kumbembeleza Aisha. Namfahamu mmoja ambaye alikuwa ameniteka mimi kisha kunipeleka eneo kisha kuanza kunishambulia huku akinitia vitisho vikubwa sana kuhusu wewe. Nani unahitaji kumfahamu Aisha? Naweza kukuambia lakini lazima kuwepo na makubaliano kati yangu na wewe. Makubaliano gani unataka kati yangu mimi na wewe? Niambie hayo makubaliano.
Makubaliano mawili ndio ambayo nayahitaji. Moja, hii kesi niachie mimi mwenyewe, hata usiingilie hata kidogo, wala polisi wako wasiingilie, maana huwaga napenda sana kushindana na watu kama hao ambao wanajidai kwamba wanaweza kufanya lolote katika hii dunia. Unawezaje kushindana na mtu ili hali hapo ulipo kwenye umepigwa nusu la kufa kabisa? Ndio maana nataka kumuonyesha kwamba kakosea sana kuniacha hai. Yaani bora angejitahidi kuhakikisha kwamba anamaliza maisha yangu kabisa, lakini kuniacha hai nataka nimuonyeshe kwamba Aisha ni nani katika hii dunia. Kwa hiyo kama unataka nikwambie, embu naomba swala hili usithubutu kuingilia hapo nitakapokuwa nimekwambia. Niambie kitu kingine cha pili kabla sijakupatia jibu kuhusu kutokushiriki kufuatilia hilo swala. Kitu cha pili, kama unataka nikwambie kuhusu hili swala, nataka wewe ukubali kunioa mimi hata kama nitakuwa mke wa pili, lakini wewe unioe mimi. Yashini mwenyewe alishangazwa na kauli ya Aisha, maana hakutegemea kama ingelikuwa ni rahisi hivyo tena haraka namna hiyo. Kweli ameshajikuta kumpenda Aisha, lakini Aisha siku zote alionekanika kuwa mgumu sana kukubaliana na swala lake. Inakuwaje rahisi hivyo Aisha kuomba aolewe na Yashini, tena yuko tayari kuwa mke mdogo? Lengo la Aisha litakuwa ni lipi? Bana. Huyu ndo Aisha Kivuruge, binti wa Uswazi. Hebu tuone mpango wake ni upi. Yashini akanyamaza kwa muda kidogo akiwa anawaza kitu gani cha kujibu katika mambo hayo mawili ambayo Aisha alikuwa anahitaji. Aisha, natambua wazi kwamba siwezi kuoa wake wawili kutokana na dini yangu. Mimi hairuhusu kitu kama hicho. Mbona wanipatia mtihani mzito sana? Nahitaji kukusaidia wewe, maana bila hivyo pengine ukapata matatizo zaidi. Kwa hiyo hebu niambie kuhusu huyo mtu ambaye alikuwa amekuteka wewe ili kusudi tuweze kumpatia adhabu stahiki. Njia pekee kunisaidia mimi ndio hiyo hapo. Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo ambayo nimekueleza. Kwa hiyo kama huwezi kufanya hivyo, ondoka, wala sihitaji msaada wa polisi katika hili. Yashini alimtizama Aisha kwa jicho la hasira kisha hakuzungumza kwa sauti ya kufoka sana. Bakia hivyo hivyo, hakuna mtu ambaye atahangaika tena na wewe. Maana inaonyesha kiasi gani wewe umegubikwa na kisirani katika kichwa chako. Ni sawa hata hivyo sikuita hapa, bado umekuja mwenyewe. Maisha yangu mimi hayakuhusu wewe, kaa mbali na maisha yangu. Maana naweza kupambana peke yangu bila hata msaada wa yote yule. Yashini aliamua kuondoka akiwa amechukizwa sana kutokana na majibu ya Aisha. Wakati huo bado Aisha alikuwa hajamueleza kitu chochote kile kuhusiana na mteko wake, maana Yashini hakuwa tayari kukubaliana na masharti ambayo Aisha alikuwa ameyatoa. Yashini aliwasha gari yake hadi nyumbani kwake akiwa amechukia sana. Alifanikiwa kufika nyumbani ambapo alifungulia mlango wa chumbani na mke wake Skola bado alikuwa amejawa na usingizi. Hakuuliza kitu chochote kile kuhusu Yashini kutokurudi nyumbani usiku. Skola hajauliza kitu chochote kile. Inamaanisha kwamba ameamua kuacha kuniuliza maswali yake au bado usingizi unamsumbua, na ndio maana hajataka kuniuliza kitu. Yashini alijikuta akiwa anazungumza peke yake huku akiwa anavua nguo zake kwa ajili ya kuoga kisha kupumzika, maana alikuwa amechoka sana kutokana na kukosa muda wa kupumzika siku hiyo. Alijilaumu sana kutumia muda wake mwingi kuhangaika kuhusu Aisha, lakini mwisho wa siku Aisha mwenyewe anamjibu hovyo kuliko vile ambavyo alikuwa anategemea. Ukitaka nikwambie nani ambaye ameniteka mimi, kubali kwanza kunioa hata kama mtanioa mke wa pili. Maneno ya Aisha yalikuwa yanaendelea kujirudia katika kichwa cha Yashini wakati huo akiwa yuko bafuni anaoga. Yashini alipanda zake kitandani baada ya kumaliza kuoga. Mke wake naye alikuwa hapo hapo kitandani amelala, hana habari na Yashini hata kidogo. Habari za kumsumbua Yashini kama ilivyokuwa mwanzo akihitaji kufanywa zikawa hazipo tena. Yashini alipata usingizi akawa amelala, lakini mke wake aliamka kwa ajili ya kufanya shughuli ndogo ndogo hapo nyumbani kwao, ambapo alikuwa akishirikiana kwa karibu sana na Michael mdogo wake Yashini. Michael aligeuka kuwa karibu sana na shemeji yake ambaye ni Skola, kiasi kwamba akamsaulisha maumivu yote aliyokuwa nayo kuhusiana na Yashini. Skola aligeuka kuwa mwenye furaha sana kiasi kwamba kila muda alikuwa anatamani kuwepo karibu na Michael akizungumza habari za hapa na pale. Nahitaji kutoka tena leo maana jana sikufaidi vizuri shemeji. Umeanza tena. Wewe leo uone mume wako yuko nyumbani, atakubali kweli tutoke huku yeye yuko nyumbani? Natafuta furaha yangu peke yangu maana yeye hawezi kabisa kunipatia furaha kama mume wangu, na mimi siwezi kuachika kisha tu kurudi nyumbani kwetu ili hali tayari nishafunga ndoa. Nimeamua kuishi maisha yangu kama ambavyo yeye anataka, maana nimejitahidi sana kumfanya atambue mimi ni nani kwake, lakini hakutaka kutambua. Kwa hiyo wewe jiandae leo jioni tutoke, gharama zote juu yangu. Nataka tuende sehemu nzuri, lakini sitaki tuende na Hamisi. Leo nataka tutoke mimi na wewe basi. Hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nataka uwe. Sio kila muda unakuwa unakaa unalialia mtoto mzuri kama wewe, rangi nyeupe ya mtume. Nilitamani kuona ukiwa unatambua thamani yako tena, nilikuwa nataka kuona ukiwa unajitambua kama hivyo. Nilihitaji kuona ukiwa unafahamu kwamba wewe ni nani katika jamii. Mwanamke mrembo kama wewe haina sababu ya kuanza kuteseka kisa mwanaume bwana. Sasa umenifurahisha sana leo. Nashukuru shema langu wa nguvu. Twende zetu tukanywe chai sasa, ngoja nikamshtue mama. Mama ameshatoka muda mrefu sana. Skola akamwandalia Yashini chai vizuri tena akampelekea mpaka chumbani kabisa. Baada ya hapo akarudi mezani kwa ajili ya kupata chai pamoja na Michael ambaye ni shemeji yake, wakati huo wakiwa wameshapanga kutoka tena siku hiyo majira ya jioni.
Majira mchana saa 8 Aisha aling'ang'ania kuruhusiwa kutoka hospitali. Daktari alijitahidi kumzuia angalau hadi jioni, lakini Aisha hakutaka swala hilo. Badala yake aliomba apewe dawa ambazo angezitumia akiwa nyumbani kwake. Aisha, hakikisha kwamba unazitumia kama nilivyokuwa nimekuelekeza, maana bila hivyo utachelewa sana kupata nguvu katika mwili wako. Lakini pia kesho jioni hakikisha kwamba unakuja tena hapa kwa ajili ya kuja kuchunguza kama damu yako itakuwa imetosheleza. Nashukuru kunielewa, lakini hiyo kesho nitamkuta nani hapo hospitalini? Utanikuta mimi mwenyewe, nitakuwepo mida ya jioni. Aisha aliondoka kutoka hapo hospitalini huku akiwa amechukua dawa zake moja kwa moja hadi katika eneo lake ambalo alikuwa amepanga kutengeneza saluni. Hakutaka kwenda polisi kutoa taarifa yoyote kuhusiana na kutekwa kwake kisha kupigwa, wala hata kutaka msaada wote kutoka kwa polisi. Chezea Aisha kichwa kibovu wewe. Sipati picha kinachoenda kutokea kwa huyo mtekaji kama Aisha amemfahamu, sijui kitakachotokea kwa kweli. Angalau kesho naweza kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kufungua saluni. Kesho kutwa lazima nifanye kazi, maana kama nitaendelea kuchelewa nitazidi kupoteza wateja wangu zaidi. Ukizingatia saluni ya Mama City haipo, lazima tu watahamia mtaa wa pili kama itachelewa kuweka huduma. Mwanamke kupambana bwana mjini. Lazima nipambane ni kuhakikisha nafanya kitu kikubwa sana ambacho kitawashangaza watu wengi. Aisha alizungumza peke yake huku akiwa anakagua boma la saluni yake ambalo lilikuwa limejengwa na wahuni bila kuwalipa kitu chochote kile, maana aliwapatia kama adhabu. Aisha aliondoka hadi nyumbani kwake kisha kuoga haraka sana. Majirani walikuwa wanatamani kuzungumza naye kusikia kilichomkuta, lakini Aisha alikuwa busy sana siku hiyo, maana kuna sehemu alikuwa anawahi sana. Nitazungumza na wewe nikirudi, maana kuna sehemu nataka kuwahi hapa kabla ya saa 10 niwepo eneo hilo. Aisha alimwambia mpangaji mwenzake ambaye alikuwa amesimamishwa kwa lengo la kutaka kuzungumza na Aisha. Maana siku ya tukio huyo mpangaji ndiye alikuwa anamzungusha Yashini mtaani akiwa kama mwenyeji wake. Kwa hiyo alikuwa anataka kujua kilichokuwa kimemkuta Aisha, lakini pia alikuwa anataka kujua Yashini ambaye ni polisi wapoje na Aisha. Aisha alichukua usafiri kisha kuanza safari kuelekea katika ofisi za mkuu wa mkoa. Wakati Yashini alikuwa ametoka nyumbani kwake kisha kwenda kukutana na rafiki yake mmoja ambaye ni daktari mkubwa sana, analinda masuala ya saikolojia ya watu. Yashini, habari za siku nyingi rafiki yangu. Nzuri sana ndugu yangu. Habari za wewe na psychologist? Nzuri sana, niambie, maana huwezi kuja bila kuwa na shida wewe. Ni kweli nimekuja hapa, kuna tatizo ambalo nahitaji unisaidie, lakini pia kuna dili kubwa sana ambalo nimekuletea. Vizuri sana, kabla ya tatizo tuanze na hilo dili kwanza. Unapenda madili sana wewe. Anyway, dili lenyewe ni kuhusu kazi. Natambua kwamba umesomea masuala ya psychologist, lakini bado hukufanikiwa kupata ajira. Kuna nafasi moja ambayo imetoka katika kitengo chetu cha kipelelezi ndani ya jeshi la polisi. Anahitajika mtu kama wewe. Kwa hiyo kesho asubuhi njoo na vyeti vyako vyote, kila kitu nitasimamia mimi. Malipo safi tena bado posho za kutosha tu, yani ushinde wewe tu. Psychologist alinyanyuka kisha akamkumbatia Yashini kwa furaha sana, maana zilikuwa ni habari njema sana. Hakuamini kupata kazi baada ya kuhangaika miaka 10 na zaidi akiwa na vyeti vyake ndani ya ofisi yake mshenzi tena mtaani. Baada ya furaha hiyo, Yashini alimueleza swala jingine ambalo alikuwa anahitaji msaada wake. Kuna binti ambaye anahitaji unishauri namna gani naweza kumsaidia, maana nahisi kabisa yuko na tatizo kubwa sana katika maisha yake. Natamani kumsaidia awe kama binadamu wengine, lakini sijui nitawezaje, na ndio maana nimeamua kukufuata wewe hapa. Ana tatizo gani labda huyo binti? Yashini alimuelezea tabia za Aisha zote. Akamuelezea kuhusiana na wazazi wa Aisha ambavyo hawapatani na Aisha. Daktari huyo psychologist akamwambia, umekosea sana kukataa kitu ambacho alikuwa anahitaji, maana kwa maelezo yako huyo atakuwa na tatizo. Ndio kitu kinachotakiwa kufanyika hapo, unatakiwa kumtafuta huyo binti kisha kubaliana naye vile ambavyo alikuwa anataka wewe kukubali. Lengo la kukubali anavyotaka ni kumweka karibu ili kusudi tutambue shida yake. Kama wewe utaweza kuwa naye karibu, basi nataka mnifanye niwe karibu naye ili kusudi tutambue chanzo cha tatizo. Hapo ndipo tutaweza kutafuta njia ya kuweza kumsaidia. Kitu kingine inatakiwa unikutanishe na wazazi wa Aisha wote wawili, nizungumze nao, pengine tutatambua chanzo cha hilo tatizo ni kitu gani. Nimekuelewa, lakini nitaweza kukubali kuoa kwa haraka namna ile hadi nilishaoa? Nitafunga ndoa kanisa gani leo huku natambulika tayari kwamba ni mume wa mtu? Yashini, kubali kwanza, swala la ndoa sio lazima. Kubali kwamba utamuoa kama anavyotaka, baada ya hapo tutajua nini cha kufanya, maana lengo ni kumsogeza karibu kwanza. Nimekuelewa, basi itabidi nikitoka hapa niende hospitalini kwa ajili ya kuweza kumkubalia hilo swala lake. Yashini, kuna kitu ambacho sikielewi hapo. Unaweza kuniambia kwa nini nataka kumsaidia huyo binti? Nani kwako labda? Psychologist huyu aliuliza swali moja matata sana ambalo mara nyingi sana Yashini anapouliza swali hilo huwaga anashindwa kujibu kwa wakati. Yashini akajikuta akiwa na tabasamu kabla ya kutoa majibu. Psychologist alizidi kushangaza, maana tabasamu la Yashini hutokea mara chache sana. Muda wote yuko serious, sio mtu wa kucheka wala sio mtu wa kutabasamu, lakini cha kushangaza linapokuja swali la Aisha, I say Yashini anajikuta akiwa na tabasamu bila mwenyewe kujitambua. Wakati psychologist alikuwa anasubiria majibu Aisha, muda huo alikuwa anafika katika ofisi ya mkuu wa mkoa kisha kuomba kukutana na mkuu wa mkoa. Nahitaji kukutana na mkuu wa mkoa maana nimeambiwa yuko ofisini kwake. Aisha bila uoga wala hofu anamueleza polisi waliokuwepo kwa ajili ya kuweza kumlinda mkuu wa mkoa.
Huwezi kukutana mkuu wa mkoa kama hauna appointment na shida yako unaweza kumwelekeza sekretari wake tu yule pale. Mkuu wa mkoa ndiye ambaye anamhitaji, sio sekretari wake. Pengine mkuu wa mkoa ni bwanangu, najua. Masuala ya mwanaume wangu mimi namuulizaje sekretari wake sasa? Aisha alizungumza yuko serious, hali ambayo ilisababisha mpaka polisi eneo hilo hadi eneo la pekee kisha taarifa kupelekwa mkuu wa mkoa. Yule ameoa tena yuko na mke wake. Kama utakuta unatafuta kiko mambo ya kijinga, utaishia gerezani wewe. Polisi akamwambia hivyo wakati huo habari zinapelekwa kwa mkuu wa mkoa mwenyewe. Wewe nenda kamwambie mchepokee na mhitaji basi. Hayo mengine hayakuhusu, sawa? Huyo ndo Aisha bwana. Ukistajabu ya Musa utashangaza na mambo ya Aisha Kivuruge, binti wa Uswazi. Famasi halali. Polisi ambao walikuwepo eneo hilo kama walinzi wa mkuu wa mkoa ilibidi kwenda hadi kwa mkuu wa mkoa kutoa taarifa, maana kujiamini kwake Aisha kulisababisha waweze kuamini kwamba pengine kitu ambacho Aisha anakizungumza kitakuwa cha ukweli. Mkusamani kwa usumbufu, kuna binti amekuja hapa anadai kwamba yeye ni mwanamke wako, sasa sijui tumruhusu kuingia au tufanyaje? Mwanamke wangu mimi au? Ndio hivyo anavyozungumza yeye, tena yuko serious kabisa kwa kile ambacho anakizungumza. Anaitwa nani jina lake? Jina lake bahati mbaya hatujauliza. Hem, ngoja nikaulize jina lake kisha nirudi hapa. Hapana, mchukue kabisa njoo naye huku. Huko ofisi nahitaji kumuona. Aisha kirahisi sana kafanikiwa kupelekwa kukutana na mkuu wa mkoa kama ambavyo alikuwa anahitaji. Ikawa hivyo hivyo. Bado hakuonyesha kuogopa hata kidogo wala hata kupoteza kujiamini kwake. Huyu hapa binti mwenyewe. Wewe binti unanifahamu mimi? Mkuu wa mkoa alishangazwa na Aisha baada ya kumuona, maana sura yake Aisha ilikuwa ni ngeni katika macho yake. Nimesema uongo niweze kupata nafasi ya kukuona wewe. Maana bila hivyo nisingeweza kukuona. Watu wako walishanizuia pale getini wakidai shida zangu eti nimwambie sekretari wako, mara eti wanasema kwamba eti lazima niwe na appointment ndio nione na wewe. Niliamua kutumia akili ya kujiongeza ili kusudi niweze kufanikisha swala langu la kukutana na wewe. Haya, kama nimekosea naomba nipewe adhabu baada ya kukwambia kilichonileta hapa sasa. Unasubutu vipi kudanganya serikali? Mkuu wangu samahani, ngoja tumfundishe kidogo adabu huyo binti. Polisi alimshikilia Aisha lengo kushuka naye chini kisha kumpeleka kituoni kwa ajili ya mahojiano, lakini mkuu wa mkoa akamzuia polisi huyo. Hapana, mwachilie, wala hajakosea. Kama asingetumia mbinu hii kweli kabisa asingefanikiwa kuniona mimi, kwa hiyo amekosea, lakini kuna sababu ya kufanya hivyo. Hebu mwache nimsikilize kwanza. Aisha sio kwa kuvimba huko bwana. Baada ya mkuu wa mkoa kuingilia kati, alizungumza kwa sauti ya kujiamini zaidi huku akimtizama polisi jicho fulani linaitwa hapo vipi. Nahitaji kuzungumza na wewe swala la siri, kwa hiyo hebu naomba tubakie wawili. Naomba tupishane kidogo, nahitaji kumsikiliza huyu binti. Aisha alikaguliwa kwa ajili ya usalama wa mkuu wa mkoa baada ya kuonekanika hana silaha yoyote ile mbaya. Polisi walitoka wote kisha kumwacha akiwa sambamba na mkuu wa mkoa. Nimekuja hapa kwa sababu mmoja kati ya mfanyakazi wako ndani ya ofisi yako ya mkuu wa mkoa anatumia nafasi yake vibaya kuwaumiza watu. Usiku wa kuamkia juzi aliniteka mimi kutoka katika eneo langu la kazi kisha kunishambulia huku akiwa ananitishia maisha yangu. Kosa langu hadi kuamua kunitenda mambo yote hayo ni kuhusu kijana wake ambaye ni polisi vile vile. Kijana wake ameoa lakini bado anashoboka sana na mimi, lakini mimi sina habari naye. Bado natekwa kisha kushambuliwa kwa sababu yake huku natishiwa maisha yangu. Wewe ndiye mkubwa wake wa kazi. Nimekuja hapa kushtaki kwako, lengo sio kwamba eti kunipatia msaada wa kumwadhibu. Swala la kumwadhibu nitafanya mwenyewe ninavyojua. Sihitaji polisi wala sihitaji wewe kuingilia kati swala hili. Isipokuwa nahitaji umuite muda huu, maana nataka anilipe muda wangu alionipotezea baada ya kunishambulia, lakini pia anilipe kunishambulia kwa vipigo, lakini baada ya mambo yote hayo adhabu yangu juu yake itafuatia. Sitaki lawama zote zile wala hakuna ushahidi wote ule katika mambo ambayo nitakayoyafanya kama kumwadhibu, lakini ukiona utendaji wa kazi kwa mhusika umeyumba, tambua adhabu yangu inafanya kazi. Mkuu wa mkoa alinyamaza kwa muda kidogo akamtazama Aisha Kivuruge, namna jinsi ambavyo alikuwa anazungumza kwa kujiamini bila uoga wala hofu hata kidogo. Mbona useme kitu umeishia kunishangaa tu mimi? Na kushangaa ndio maana unajiamini kuliko kawaida. Kama mtu ameweza kukuteka kisha kukushambulia, utaweza vipi kulipa kisasi au kumpatia adhabu bila msaada wa polisi? Mkuu wa mkoa, angalia nisije nikazungumza kauli za kuvunja heshima kwako hapa. Hadi mamangu binafsi, wewe nisaidie kumuita tu kisha anilipe kwa muda alionipotezea basi. Hayo mengine nitafanya kitu nitachomtendea. Mbona hadi serikali yenyewe mtafurahi? Yaani ninachopenda mimi kesi bila ushahidi sio kesi, kwa hiyo nitampiga mapigo ya kumuumiza bila ushahidi wowote ule. Hapo ndipo mtaelewa sababu gani ilipelekea mimi kuamua kufanya kazi peke yangu bila polisi. Polisi sijawahi kabisa kuamini katika maisha yangu. Polisi hawatendi haki kwa maskini hata kidogo. Wao wanatizama pesa, ndio maana sina imani kabisa kwa polisi. Mbele ya mkuu wa mkoa Aisha alikuwa anawachana polisi bila uoga wote ule. Mkuu wa mkoa alizidi kumuelewa Aisha kiasi kwamba alitikisa kichwa ishara kwamba kweli amekutana na kichwa kibovu ambacho hakuwahi kabisa kukutana nacho tangia kuzaliwa kwake. Unaitwa nani jina lako na huyo mfanyakazi wangu ambaye amekutendea anaitwa nani?
Aisha ndio jina langu. Ukipenda ongezea Kivuruge. Muhusika anaitwa Mama Yashini. Kazi yake nimeshafuatilia, anafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa akiwa kama katibu wako. Mtoto wake ameoa hivi karibuni. Vizuri namfahamu. Alafu sura yako sio ngeni sana, kama vile nimewahi kukuona sehemu mbali na hapa. We kabila gani? Maana kujiamini kwako aisee kama Mkurya vile. Mbona kabila tena? Kwani unataka kutambika? Aisee, mkuu wa mkoa alicheka sana huku akimtizama Aisha. Maneno ya Aisha yaligeuka kuwa burudani sana upande wake. Wakati alipokuwa anacheka huku akiwa anamtizama Aisha, alikumbuka amewahi kumuona katika harusi ya kijana wake iliyokuwa hivi karibuni tu. Aisha alikuwa ndiye mtu wa burudani katika sherehe hiyo pamoja na timu ya Tuogopi Dudu aliyowakodisha kumsaidia katika sherehe hiyo kwa upande wa burudani. Mkuu wa mkoa alichukua simu yake mezani kisha kupiga simu moja kwa moja ofisi ya katibu wake ambaye ni mama yake Yashin, aliyemteka Aisha na kumshambulia. Yashin, mbona kazi anayo? Akauliza kilichomkuta Mama Wasiti na uchawi wake wote, lakini ameishia kufilisika kuanzia pesa na saluni yenyewe imechoma moto na Aisha huyo huyo bila ushahidi wowote ule. Mkuu anataka nini tena? Muda huu ni muda wa mimi kurudi zangu nyumbani na sio muda wa kazi tena. Mama Yashin alipokea simu huku akiwa analalamika bila kutambua maana ya simu hiyo ilikuwa ni kitu gani. Na kuhitaji muda huu ofisini kwangu kuna dharura. Nakuja bosi. Mama Yashin ilibidi kuchukua mkoba wake kuelekea ghorofa ya juu alipokuwa mkuu wa mkoa, lengo ni kumsikiliza kisha kupitia huko huko kurudi zake nyumbani. Baada ya kuingia ofisini kwa mkuu wa mkoa, alishangazwa kumkuta Aisha akiwa ametulia katika kiti, kushoto yupo mkuu wa mkoa. Mtoto wa kike hana kwele wala hana habari. Ameshaoga tena ananukia manukato ya hela yote. Hiyo inaitwa utamu utamu au utamu wa hela yote au utamu kolea utamu kunoga. Aisha huyu hapa mwamba. Sema sawa. Katibu wa mkuu wa mkoa hakutegemea kama Aisha angeliweza kukutana na mkuu wa mkoa. Aliamini wazi tayari Aisha ameshaharibu kazi upande wake. Unanishangaa kitu gani? Macho kama popo mbili za vuka mto. Aisha alimpatia neno kama kawaida bila uoga. Waweza kuketi hapo ingawa unatakiwa kutoka maana muda umeisha, lakini swala hili linakuhitaji maana ni la muhimu sana. Haina tatizo kiongozi, na kusikiliza. Unamtambua huyo binti ambaye yuko hapa? Hapana, simtambui mheshimiwa. Unasema kweli umtambui? Ndio, kwa nini niseme uongo? Hapana, sio kweli. Huyu binti nakumbuka alikuwepo katika harusi ya mwanangu alipokuwa anaoa. Yeye ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa burudani katika sherehe hiyo ambayo imefanyika hivi karibuni na wewe ulikuwepo. Tukiachilia mbali hivyo, vile vile alikuwepo katika sherehe ya kijana wako Yashin siku alipokuwa anaoa. Huyu pia nilimuona pamoja na mama mmoja hivi nakumbuka anaitwa Mama Siti. Yeye ndiye ambaye alikuwa anasimamia show siku hiyo. Sherehe zote hizi wewe ulikuwepo. Tena hii sherehe ya mwisho nilipata habari kwamba Yashin ndiye ambaye alikuwa amewatafuta. Nilivutiwa sana burudani zao siku hiyo, nikawa nimeulizia kwa lengo la kwamba ikitokea sherehe nyingine tuwatumie hawa hawa maana na wanatambua kazi yao. Unasemaje kwamba humtambui kabisa huyo binti? Maneno ya mkuu wa mkoa alisababisha mama Yashin kunyamaza, maana alikuwa hana cha kusema wakati huo. Aisha Kivuruge bado alikuwa hajapewa nafasi ya kuzungumza. Sipati picha ikifika nafasi ya kuzungumza itakuwaje? Kiongozi, najua umri wangu umeshaenda, kwa hiyo sina kumbukumbu nzuri. Inawezekana nilikuwa nimemwona lakini sikumbuki vizuri. Aisha, zungumza kama ambavyo ulikuwa umeniambia, kisha zungumza unachotaka kutoka huyu mama Yashini, maana inaonyesha wazi kabisa kwamba kweli huyu anahusika na hilo swala. Aisha alipewa nafasi aweze kuzungumza. Aweze kuzungumza sasa. We mama, mashavu yamekushuka kama maembe ya kisasa. Ulitegemea kwamba vitisho vyako labda eti vitanifanya mimi kuogopa? Ulitegemea nitakuogopa kwa sababu unafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa? Kitu ambacho ulikosea baada ya kuniteka, ulikuwa unatakiwa kuniua kabisa, lakini ulikosea kunitishia huku kinipiga kisha kuniacha nikawa niko hai. Kosa hilo litakusababisha wewe kujutia maisha yako yote. Bahati mbaya huwezi kupata nafasi tena ya kuniteka mimi, badala yake nitakutesa mimi kwa namna ambayo utajikuta unalia kama mtoto. Nazungumza hapa sio kwamba eti nakutisha, bali ninachokisema hapa kitatokea chini ya utekelezaji wangu mwenyewe. Aisha Kivuruge, mjeshi ndani ya serikali ya kichwa changu. Acha kunitumbulia mimacho hapa kama katuni za kisasa. Nataka unilipe gharama za maumivu, matibabu yote ya hospitali, ingawa aliyelipa ni Yashin huyo huyo kijana wako ambaye hutaki niwe naye. Kwa taarifa yako sasa, yeye ndiye kanipeleka hospitali, tena bonge la hospitali moja hivi matata sana. Amelipia gharama yeye hadi natoka, lakini unatakiwa unipatie mimi hizo hela kisha nikamrudishie kaka wa watu, maana kanisaidia sana. Kitu kingine nilipe kwa kunipotezea muda. Baada ya hapo kesi naishi hapa hapa, kisha nakupatia hukumu sasa kivingine huko mtaani. Mkuu wa mkoa alikaa kimya kwa kimtazama Aisha alivyokuwa anazungumza. Hakutaka kumzuia Aisha, maana alitambua kuzungumza kwake ni sehemu ya kupunguza hasira ambazo zilikuwa ziko katika kifua chake. Vile vile aliona bora Aisha alivyokuwa ameamua kwenda kwake kuliko hizo habari zingesambaa mitandaoni, lazima ingelikuwa ni kashfa kubwa sana kwa mkuu wa mkoa, maana muhusika ni mtu ambaye yuko naye karibu sana.
Aisha, kuna yote ambaye anatambua swala hili? Hapana mtu yote zaidi yako. Maana sikutaka kumwambia yote kwanza kwa sababu naweza kutafuta suluhu ya matatizo yangu mwenyewe kisha kuyamaliza mimi mwenyewe. Waga sipendi sana kulia huku nikiwa naomba msaada, maana najiamini kwamba naweza kufanya kitu mimi mwenyewe, naweza kujisimamia mimi mwenyewe. Umepiga hesabu jumla ya pesa ambazo unazihitaji? Ndio karatasi hiyo hapo. Nilishajipanga mpaka nakuja, mbona kila kitu kipo. Mkuu wa mkoa alitazama karatasi ya Aisha ambayo alikuwa ameandika. Pesa iliyokuwa inasoma katika karatasi hiyo ni Tanzania shilingi milioni 2 kamili. Nipatie pesa mimi nikafungue biashara zangu. Ukijichanganya mwaka huu aisee, unageuka kuwa sehemu ya kunipatia mtaji. Watu tunahangaika na mitaji alafu nye mnatumia pesa zenu ovyo kututeka. Mama Wasiti nimeshamuonyesha vya kutosha. Hivi sasa hivi ni zamu yako mamake na Yashini. Aisee, mbona utafurahia show? Aisha alikuwa anazungumza mwenyewe wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa anasoma hiyo karatasi. Baada ya kumaliza kusoma kamuuliza Aisha, umefungua akaunti benki? Ndio, tena ni MB. Nipatie namba zako nitakuingizia leo hiyo pesa katika akaunti yako, kisha nitakata katika mshahara wake huyu aliyekutendea hayo, maana hili ambalo ametenda kosa kubwa sana hili. Hata hiyo hela yenyewe unayodai ni ndogo sana, maana nimesoma taarifa za daktari, hii ni sawa na mauaji kabisa. Hafai hata kidogo. Lakini nitamfundisha adabu huyu, mbona atafurahia show huyu? Huyu mtumishi wako nitamnyosha mbona. Mkuu wa mkoa aliwaita polisi kisha kuwataka wamchukue Aisha kwa ajili ya kumpeleka nyumbani. Hapana, wala sihitaji kupelekwa na polisi, maana nitakuwa kama namuogopa. Napanda daladala hadi nyumbani kwangu, usiku nalala mwenyewe sasa. Nengeneka utume watekaji tena. Aisha alimshangaza mkuu wa mkoa, maana alionekanika hataki msaada wote tena, alikuwa hana wasiwasi hata kidogo. Mama Yashini mwenyewe akajiuliza maswali bila majibu. Huyu binti anajivunia kitu gani? Mbona anajiamini sana? Nitegemea kwamba angeogopa kile ambacho nilikuwa nimemtendea kwake, lakini ndo kwanza amegeuka kuwa mbogo. Hakika nimefukuzwa kazi kwa sababu yake huyu mtoto wa kike. Lazima nihakikishe kwamba nafanya kitu katika ile swala. Mama Yashini alikuwa anawaza hivyo wakati huo Aisha anaondoka zake. Nilisahau kitu kimoja. Kumbuka kwamba yote ambayo umetenda kwangu, naenda kumtesa huyo Yashini wako tena. Nitahakikisha kwamba anamwacha yule skola wako ambaye ni chaguo lako wewe. Nitahakikisha hiyo ndoa yako ya mchongo, kinachofuata utakufa unajiona, maana itakuwa ni fire zaidi ya moto. Aisha alimwambia habari hizo mama Yashini, kisha akatoka ofisini kwa mkuu wa mkoa bila mashaka yote. Polisi wakabakia hawaelewi kinachoendelea. Wengine waliamini kweli Aisha ni mwanamke wa mkuu wa mkoa, yani mchepuko wake. Baada ya kuondoka mkuu wa mkoa akabakia na mama Yashini sasa. Mbona umefanya mambo ya kijinga sana tena upumbavu mkubwa sana kama huo? Unataka kuchafua ofisi yangu kwa sababu ya michongo yako ya kijinga? Naomba nisamehe sana, maana nilikuwa nipo katika hali ya kuhakikisha kwamba nalinda familia yangu. Huyu binti anaingilia familia yangu, unategemea kwamba ningefanya kitu gani mimi? Mapenzi ya mtoto wako yanakuhusu nini wewe? Yashin ameoa, sawa. Unahisi kwamba atakuwa na huyo mwanamke milele? Tambua kwamba Yashin ni mwanaume, lakini pia huyu binti ni mrembo kuliko hata huyo skola ambaye Yashin ameoa. Muonekano wake ni sahihi kabisa Yashin kuvutiwa naye. Wewe ni mama, unaweza kuingilia mahusiano ya kijana wako wa kiume. Wewe ni mama, unaweza kuingilia mahusiano ya kijana wako wa kiume. Mbona unishangaza sana tena unanipatia mashaka makubwa sana. Kwa sababu ya hiki ambacho umekifanya, siwezi tena kuendelea na wewe hapa kazini. Mshahara wako utakatwa kumlipa huyo binti kutunza heshima ya ofisi, lakini pia andika barua kwa ajili ya kuacha kazi. Amkuu, na kuheshimu sana. Wewe ni bosi ndio, lakini siwezi kuacha kazi kirahisi hivyo. Wala hata siwezi kukubali kutoa pesa zangu kirahisi hivyo. Utatoa pesa zako wala sio pesa zangu. Hujui undani wa mama Yashin wewe, na ndio maana unanichukulia poa. Badala ya mimi kuacha kazi, we utaachishwa kazi au utaondolewa kabisa hapa Dar es Salaam. Mama Yashin aligeuka mbogo mbele ya bosi wake ambaye ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa mwenyewe akashangazwa na kauli zake. Hakujua kitu gani ambacho Mama Yashin anajivunia hadi kuzungumza kauli hizo. Aisha bado yupo katika changamoto nzito sana, maana mtu ambaye ameingia naye katika bifu anaonyesha sio mtu wa kawaida. Mama Yashin sio mama Mwasiti. Sijui nini itakuwa ni hatima ya Aisha. Bana Hebu tuachilie hapo kwenye sehemu ya 5. Tucheze mziki vilivyo katika sehemu ya 6. Mimi director weni, mtunzi ni Elias Mziwanda. Natumai una enjoy sana msikilizaji. Basi shikilia uzi hapo hapo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Tutajua nini kinaendelea. Bye bye. Na ukaribisha msikilizaji kwenye sehemu ya 6, tuendelee na burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli. Aisha binti Kivuruge wa Uswazi. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Aisha kama chimba biti mamake na Yashin, na mkuu wa mkoa kama amemtaka mamake na Yashin kuandika kazi ya kuacha barua. Sio barua ya kuacha kazi, sawa, tufanye kazi ya kuacha, tufanye barua ya kuacha kazi. Lakini mama Siti, sio mama Siti.
Lakini mama Yashin akamwambia kwamba mkuu, nakuheshimu sana. Wewe ni bosi ndio, hujui undani wa mama Yashin wewe. Na ndio maana unanichukulia poa. Badala ya mimi kuacha kazi, wewe utaachishwa kazi na utaondolewa au utaondolewa kabisa hapa Dar es Salaam. Mama Yashin aligeuka mbogo mbele ya bosi wake ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa mwenyewe akashangazwa na kauli zake, hakujua kitu gani ambacho mama Yashin alikuwa anajivunia hadi kuzungumza kauli hizo. Aisha bado yupo katika changamoto nzito sana, maana mtu ambaye ameingia naye kwenye ligi na bifu anaonyesha kwamba sio mtu wa kawaida. Mama Yashin sio mama wa City. Sijui nini itakuwa ni hatima ya Aisha. Baki na mimi basi katika sehemu ya sita tupate kupata burudani kwa pamoja iliyoandikwa na Elias Mziwanda. Owen Director ndo ambaye niko nyuma mic. Simulizi Mix ndo baba lao ambao anakuwa amehakikisha kwamba hapa unakuwa unaipata simulizi hii kwa uzuri sana kwa njia ya sauti. Baki na mimi tuendelee kupata burudani kwa utamu sana. Tunaendelea. Mama Yashin baada ya kuzungumza na mkuu wa mkoa kisa Aisha aliondoka ofisini akiwa amechukia sana, huku akidai hayuko tayari kulipa pesa kama ambavyo mkuu wa mkoa alikuwa amesema. Lakini pia akamwambia mkuu wa mkoa kwamba kama akithubutu kuchukua pesa zake katika akaunti yake kisha kuingiza katika akaunti ya Aisha, badala ya mama Yashin kuandika barua ya kuacha kazi ya mkuu wa mkoa ndiye atakayejikuta akiwa na hamishwa mkoa au kusimamishwa hiyo kazi ya ukuu wa mkoa. Anajivunia kitu gani mama Yashin? Mbona amekuwa ni jeuri ghafla? Kitu gani ambacho kinamfanya ajivunie? Mkuu wa mkoa alibakia kuwaza toka asipate majibu ambayo yalikuwa yako sahihi, maana hakujua kitu ambacho kilikuwa kinampatia kiburi mama Yashin. Nipeleke nyumbani nataka sana, maana siko sawa kabisa. Huyu mpumbavu amechafua kichwa changu na hiki kitoto kisichokuwa na adabu nitakitia adabu. Nini tatizo madam? Nimekwambia washa twende nyumbani, acha maswali mengi. Kazi yako kwangu ni dereva na sio vinginevyo. Mama Yashin alijikuta akiwa amechukia kiasi kwamba anafoka hadi akanufokea dereva wake ambaye alikuwa hana hata hatia yote ile maskini. Aliuliza kwa wema tu baada ya kumuona bosi hayuko sawa, lakini bosi mwenyewe kumbe kisirani. Aliambulia kufokea kama mtoto mdogo, maana bosi alikuwa kashachafukwa na roho. Mama Yashin alifanikiwa kufika nyumbani kwake, lakini hakumkuta Yashin wala Michael na Skola, maana muda huo tayari kila mmoja alikuwa ameshaenda katika mambo yake ambayo yalikuwa yanamhusu. Michael na Skola walikuwa wameshaenda viwanja kwa ajili ya kwenda kufurahia maisha mtu na shemeji yake. Michael alijikuta yuko busy na Skola hadi kusahau madem zake wote. Sijui kama hata zima taa kwa shemeji yake huyu, maana wanakuelekea mtu na shemeji yake kwa mitoko ya usiku, tena watu wenyewe wanatumia pombe. Siku atajikuta amelala kitanda kimoja bila nguo, alafu asubuhi kila mmoja atakuwa amechoka. Hapa ndipo utasikia ule wimbo wa Kwishi Nei Babuji chuma chuma dede unahusika. Yashin alitoka muda gani? Ametoka hapa muda mchana mama. Michael naye ametoka muda gani? Michael ametoka pamoja na Skola muda sio mrefu. Michael na Skola mbona wanaweka ukaribu sana? Bala gani ile ambayo wanaitafuta katika familia hii? Walikwambia wanaenda wapi? Hapana. Mama Yashin alichukua simu yake kisha kumpigia Michael baada ya kupata habari kwamba Michael ametoka tena na Skola ambaye ni shemeji yake, mke wa Yashin. Yashin yuko busy anahangaika namna ya kumsaidia Aisha, wakati huo mdogo wake yeye yuko busy kuhakikisha kwamba anampatia furaha shemeji yake. Mbona patamu hadi raha hapo? Michael hakupokea simu ya mama yake licha ya kwamba alikuwa amefanikiwa kuona wakati ilipokuwa inaita, lakini aliamua kuipuuza maana alitambua kinachofuatia ni kelele kutoka mama yake. Mbona upokee simu au unaogopa kupokea mbele yangu? Hapana, sio kwamba naogopa, lakini naepusha kero katika maisha yangu, maana huyo ambaye anapiga simu hii ni Mrs. Kelele. Mrs. Kelele ndo nani huyo tena? Mamako mkwe? Au hujawahi kusikia anavyopenda kuongea kwa kelele yule? Skola alicheka sana baada ya kusikia jina la mama mkwe wake kwamba anaitwa Mrs. Kelele. Mama Yashin baada ya kuona Michael hakupokea simu yake akaamua kumtafuta mtu mmoja ambaye ni baba yake mzazi wa Skola. Hapo sasa tutaelewa sababu ya Yashin kulazimishwa na mamake kuhusiana na swala zima la kumuoa Skola. Babake Skola anafanya kazi karibu sana na rais, tena yupo karibu sana na rais kwa sehemu, ni mshauri mkubwa sana wa rais. Mama Yashin kujiamini kote huko ni sababu ya babake na Skola. Tena aliamini kwamba kupitia babake na Skola siku moja atapata nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa, sio katibu tena. Wakati huu sasa natakiwa nitumie faida ya kupata mtoto handsome wa kiume. Yashin namtumia rasmi kuchukua nafasi ya mkuu wa mkoa Dar es Salaam. Nikiwa mkuu wa mkoa, wapumbavu wote watajuta tena watanitambua mimi. Mama Yashin aliamua kuzungumza hayo wakati akiwa anasikilizia simu ambayo ilikuwa imepigwa kwa babake na Skola, mtu ambaye yupo karibu sana na rais. Habari yako mkuu wangu? Nzuri kiasi mkuu wangu. Maana huku kazini aisee nanyanyasika mimi. Napewa kesi ambazo sihusiki nazo hata kidogo, kisha kulazimishwa kuandika barua kuacha kazi bila malipo. Hebu nisaidie katika hilo tafadhali. Na nani amefanya hayo? Mkuu wa mkoa ambaye anajiona kwamba ni Mungu mtu. Kitendo cha kunitaka kimapenzi nikamkataa imegeuka na kuwa vita kubwa sana kwangu. Yaani sina raha kabisa. Mbona huyu mtu ajabu sana?
Inamaanisha kwamba analazimisha mapenzi kazini, huku kila siku tunapiga vita swala lazima la unyanyasaji wa kingono. Hiyo haiko sawa kabisa mkwe wangu. Hebu subiria kesho nitashughulikia hilo swala, wala hata usikae unawaza. Nashukuru sana mkwe wangu, maana hapa nilipo kichwa changu kilikuwa kinawaka moto vibaya mno. Vipi watoto wetu wanaendelea vizuri katika ndoa yao? Wanaendelea vizuri kabisa, muda sio mrefu tutegemee matunda mema. Vizuri sana. Tena kesho nitazungumza na rais kuhusiana na huyo mtu ambaye anakusumbua kisa mapenzi, ili kusudi atolewe kabisa hapo, ikiwezekanika nafasi hiyo ukae wewe au tumlete mtu mwingine. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia nashukuru kwa namna ambavyo unajali kuhusu mimi. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya mama Yashini na baba Skora. Mama Yashini anazungumza kwamba Yashini na Skora wanaendelea vizuri, ili hadi tangia siku wameoana wameshakutana kimwili mara moja tu, alafu baada ya hapo Yashini hana habari na Skora hata kidogo. Badala yake yuko busy kuhakikisha kwamba Aisha anakuwa salama. Sijui hayo matarajio ambayo anazungumza kuhusu kupata mtoto yanapatikana vipi, ili hali Yashini na Skora hawana maelewano mazuri. Wanaishi ndani kama vile hawajuani, ili kusudi tu siku zinaenda mbele. Mama Yashini aliamua kumtafuta Yashini kwa lengo la kutaka kujua mahali alipo, kisha kumwelekeza habari kuhusu Aisha. Wakati akawa anampigia simu yake Yashini muda huo yuko njiani kutokea hospitalini kwenda anapoishi Aisha. Yashini alifika hospitali kwa ajili ya kumjulia hali Aisha, kisha kukubaliana na swala la Aisha kwamba atamuoa kama anavyotaka ili kusudi Aisha aweze kumwambia mtu ambaye alikuwa amemteka. Baada ya kumkosa Aisha hospitalini, aliamua kumfuata kabisa nyumbani kwake. Mrs. Kelele atakuwa anataka kitu gani tena? Usikute Skora ameshashtaki tena huko. Yashini alitazama simu yake ambayo ilikuwa inaita baada ya kugundua kwamba ni simu kutoka mamake. Mwanaume akasita kupokea kama ambavyo alikuwa amefanya Michael, na yeye akawa amefanya hivyo hivyo. Pumbavu wa watoto. Wote hawataki kupokea simu yangu, manake nini sasa hii? Alijikuta akiwa anatukana peke yake, lakini haikuishia hapo. Badala yake aliamua kumtafuta Skora kuona kama yeye pia atapokea simu yake. Wakati wa upande wa mzee Hamisi akiwa na Paulina binti mdogo ambaye alikuwa anampatia utamu wa hela yote, kiasi kwamba mzee wa watu akajikuta akiwa amechanganyikiwa kweli kweli. Akafanikiwa kununua simu ya gharama kubwa sana, watoto wanaita simu ya macho matatu, kisha kumpatia Paulina. Mauno ulionipatia leo, utamu ulionipatia leo, hiyo hapo inakufaa kabisa mtoto wewe, maana mauno yale si shida tupu, tena balaa tupu. Tangia nizaliwe sijawahi kupewa utamu kama uliokuwa umenipatia zaidi. Yaani aisee, kama utatulia na mzee Hamisi tajiri wa Uswazi, lazima nibadilishe maisha yako ikiwezekanika na kuoa kabisa. Yalikuwa maneno ya mzee Hamisi kumchombeza Paulina. Paulina naye bila hofu hata aibu akawa anajichekesha kwa pozi, huku akiwa asiamini kama kweli naye pia akapata danga mjini hadi kutumia macho matatu. Paulina alitamani kufika haraka sana nyumbani kwao ili amuonyeshe mama yake na baadhi ya mashoga zake. Chezea macho matatu wewe. Akipata mtoto wa kike anahisi kama vile kaipata pepo. Hasasa wa dada zetu wa Uswazi. Akishapata macho matatu yuko tayari kumpatia huyo mwanaume sehemu yoyote ile bila hata kujali madhara yake. Mabinti wanatoa hadi jicho dogo kisa tu wapate simu ya macho matatu. Ama hakika dunia hii kwa sasa hivi imeshakuwa balaa tupu. Maana hiki kizazi cha sasa hivi 95% watoto wa kike kuanzia miaka 2000 hadi 2002 wanaenda kwa mpalange yote hiyo. Wameaminishwa kwamba mwanaume akipewa huko anachanganyikiwa akili yake kiasi kwamba kuhonga sana vitu vya thamani. Ambao tujaoa tuna shida sana jamani. Huyu ni mwandishi msikilizaji. Maana unaoa mwanamke hana bikra sehemu zote tatu. Kuanzia mdomoni bikra ishatolewa, mbele bikra hakuna, nyuma nako kuishi nei babji, yani balaa tupu. Paulina alifika nyumbani kwao, mzee Hamisi akamshusha kisha kugeuza gari kwa ajili ya kurudi zake nyumbani kwake. Naenda nyumbani sasa kujibu kesi zangu. Lazima nihakikishe kwamba napangilia uongo hadi upangike, maana gari yangu ilionekanika maisha klabu, huku mimi nikiwa nimeaga kwamba naenda Morogoro kufuatilia mbegu za viazi mbatata. Huyo ndo mzee Hamisi tajiri wa Uswazi. Mzee Hamisi alianza kutunga uongo wakati akiwa njiani anarudi zake kwake majira ya jioni. Tangia siku alipokuwa ametoka asubuhi akalala huko huko, kisha asubuhi akashinda akafanya mizunguko yake na Paulina. Hatimaye jioni ndio anarudi bila hata kujua kwamba mke wake naye alikuwa ametoka na mchepuko wake. Yakawa yamemkuta mambo. Hamisi naye alikuwepo zake amelala chumbani kwake, kwa hakutamani kukutana hata kidogo na mama yake kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo kuhusu mama yake. Hamisi alikuwa amemchukulia kama mama yake alinamdhalilisha kutembea na vijana ambao hata Hamisi mwenyewe amewazidi. Hamisi tangu ameingia ndani jana usiku, mbona hajataka kutoka kabisa? Kuna tatizo gani limemkuta? Helena ambaye mamake mdogo aliuliza wakati huo alikuwa amekaa na mama Hamisi. Mama Hamisi hakutoa majibu sahihi ya swali la Helena licha ya kwamba alikuwa anatambua ukweli wa kila kitu, lakini bado hakuweka wazi. Yawezekana atakuwa na mambo yake tu kichwani huyo, achana naye. Hapana dada, hata chakula hajatoka kabisa kula ujue. Ngoja nikamwangalie kwanza.
Helena aliamua kwenda hadi katika chumba ambacho Hamisi analala kisha kugonga mlango. Nani? Mama yako mdogo hapa. Hamisi alisimama kisha kufungua mlango kwa lengo la kumsikiliza mamake mdogo anasema kitu gani. Unaumwa au? Hapana mama mdogo, siumwi wala. Mbona hujatoka hata kidogo kuanzia usiku ulipokuwa umeingia ndani? Tatizo nini? Au umeachwa na mkwe wangu huko? Hapana bwana, hebu acha hizo mama mdogo. Nitatoka wala hata usijali. Vipi mzee, amesharudi kutoka kwa alikokuwa? Hapana, bado sijamuona, lakini nasikia honi ya gari huko. Inawezekana ndio huyo ambaye anarudi muda huu. Ngoja nikafungue mlango. Helena aliondoka kwenda kufungua mlango baada ya kusikia gari maeneo ya nje ya nyumba yao. Hamisi naye aliamua kurudi zake chumbani kisha kupanda kitandani huko akiendelea kuwaza mambo ya hapa na pale ikiwemo Paulina mpenzi wake. Paulina hadi muda huu simu yake haipatikani kabisa. Inamaanisha kwamba bado hajarudi nyumbani kwao. Hajanikumbuka hata kidogo kweli. Hamisi akiwa katika hali ya mawazo mengi sana kuhusiana na Paulina, muda huo simu yake ikawa inaita. Haraka alipokea simu baada ya kukutana na jina la mpenzi wake Paulina. Nisame sana mume wangu, natambua kiasi gani umewaza mambo mengi sana kuhusu mimi. Paulina alitanguliza samahani kiasi kwamba ilipelekea Hamisi kushindwa hata kufoka, badala yake ikabidi kuwa mpole. Paulina, natambua kiasi gani nakupenda mimi. Unatambua thamani yako kwangu, hupaswi kabisa ukaa siku nzima bila mawasiliano na mimi. Unaelewa napata tabu kiasi gani pindi napokuwa nakosa kusikia sauti yako. Natambua mpenzi wangu, na ndio maana nikatangulia kuomba samahani, maana kule nilikokuwa kwanza mtandao shida. Lakini kitu kingine ambalo lilikuwa limepelekea simu yangu kutokupatikana kwa kipindi chote hicho, kulikuwa hakuna sehemu yoyote ya kuchaji simu. Kibaya zaidi, nilikuwa nimetoka nyumbani Dar es Salaam simu yangu ikiwa na 3%, kwa hiyo ilizima nikiwa niko njiani. Pole sana mpenzi, nimekuelewa, lakini natamani angalau nikuone. Unaweza kuja maeneo ya hapa nyumbani? Hamisi bwana, naogopa kuja sasa hivi usiku sana, lakini kingine wazazi wako mimi sipendi kabisa bwana, sio vizuri eti. Wazazi wangu sio tatizo Paulina, maana hata hivyo nilikuwa nafikiria kukutambulisha hivi karibuni kwa wazazi wangu na ndugu zangu pia, maana lengo langu nataka kuoa kabisa. Baby, unaguna nini sasa? Au hutaki kuolewa na mimi? Hapana, sio kwamba sitaki baby. Nataka sana, lakini naona bado mapema mpenzi wangu. Hebu tujipange kwanza angalau upate kazi na sio unioe alafu tuishi hapo kwenu. Mimi sitaki kabisa kutegemea mali za wazazi wako. Nimekuelewa mpenzi, lakini kama wewe huwezi kuja basi nakuja kwa ajili ya kuja kukuona hapo kwenu. Nakusubiria karibu. Paulina na Hamisi walimaliza kuzungumza kama hivyo. Hamisi akawa anapanga kumuona Paulina bila kujua kwamba Paulina tayari ameshaingia katika mapenzi mazito na mzee Hamisi ambaye ni babake mzazi. Hamisi tena mzee Hamisi anataka kumuoa Paulina mke mdogo. Baada ya Aisha kugoma, hatimaye amehamia kwa Paulina ambapo amefanikiwa kupata kile alichokuwa anakihitaji kirahisi sana. Mama, huwezi kuamini, yule mzee Hamisi anajua kuhudumia wewe. Nimekula vizuri mimi. Tangia nizaliwe sijawahi kabisa kula chakula kizuri kama nilichokula wakati nilipokuwa naye. Anajua kujali wewe. Utasema kwamba sio mzee. Sema simpendi wala nini. Nataka tu nihakikishe kwamba namchuna mpaka akili yake ikae sawa. Maana wewe mwenyewe unanijua binti yako. Nakujua vizuri mwanangu. Nakujua vizuri sana mwanangu. Naona kama mama yako mimi, maana sio kwa akili hizo ulizokuwepo nazo. Simu ya gharama hiyo amekupatia mzee yule mzee. Habari ndio hiyo tena, bado amesema kwamba atanipatia vikubwa zaidi. Lakini kwa makini kuhusu Hamisi asitambue swala hilo, maana kila kitu kitaharibika. Mama, hebu acha nikupatie ubuyu. Tuko zetu maisha klabu, mara ghafla Hamisi na yule Michael tunaona kwa chini, sisi tulikuwa tumekaa kule kwa juu. Yaani ilibakia kidogo tu tufumaniwe, lakini Mungu kasaidia wakawa hajatuona. Sisi tukaingia zetu chumbani na mzee wangu. Mzee anajua, lakini yule mama na wewe hayo tena. Hiyo siri yangu bwana, hata sikwambii. Maongezi kati ya mama na binti yake yalikatishwa na simu ya Paulina iliyokuwa inasikika ikiwa inaita. Haraka alinyanyuka kisha kuchukua simu yake iliyokuwa mezani na kuanza kuzungumza. Umefika mpenzi? Hapana, ndio natoka hapa. Nikuletee kitu gani chakula? Naomba niletee chips yai tu inatosha. Hamisi huyo bwana alikuwa anaulizia kitu gani apeleke kwa ajili ya Paulina. Mzee Hamisi na Hamisi kijana wake wanahonga binti mmoja. Kwa kweli maisha haya sio poa kabisa. Mzee Hamisi baada ya kuingia ndani, mke wake alimkaribisha kwa furaha bila kelele wala maswali mengi kama alivyokuwa anategemea, kiasi kwamba akawa anashangazwa. Mke wake alikuwa hawezi kusema kitu, maana hata yeye mwenyewe alikuwa anatambua kosa lake, hivyo alihofia pengine Hamisi anaweza kumwambia babake ambaye ni mzee Hamisi. Hivyo lazimika kukaa kimya angalau maisha yaweze kwenda. Mzee Hamisi akiwa ametulia zake mezani kusubiria kuandaliwa chakula tena baba mwenye nyumba, mara anamuona Helena akiwa yuko ndani ya kanga anaenda kuoga. Helena kwa namna jinsi ambavyo alikuwa amepewa umbo la mwanamke, mzee Hamisi macho alikuwa ameanza kumtoka akimtizama Helena kwa uchu kweli kweli. Baba, karibu chakula. Alishtuka baada ya kusikia sauti ya Rebecca, msichana wa kazi mpya, kumkaribisha chakula. Mzee Hamisi alinawa sasa kwa ajili ya kula chakula, huku akili yake muda huo imehama kabisa na waza kuhusu Helena na sio Paulina tena.
Mzee Hamisi ni moto wa kuotea mbali, hapoi hata kidogo wala haboi. Sema sawa. Mke wake wakati huo aliamua kwenda zake chumbani kwa ajili ya kutulia huko, maana alikuwa mwenye mashaka makubwa sana akiwaza kuhusu Hamisi kumwambia mzee Hamisi kuhusiana na Evans. Evans ambaye anachepuka na mke wa mzee Hamisi aliamua kuhama mtaa kabisa, maana alitambua wazi Hamisi anaweza kumsaka kwa ajili ya kumpiga. Aisha naye akiwa zake nyumbani kwake ametulia, ametulizana mtoto wa kike akisubiria kukuche kisha kuendelea na harakati zake za kutengeneza saluni yake nzuri hapo mtaani. Mara mlango wake unasikika ukiwa unagongwa, alinyanyuka kisha kufungua bila hata kuhoji. Umefuata nini hapa kwangu ili hali ulikuwa umeondoka na kuniacha hospitalini peke yangu? Aisha alizungumza kibabe baada ya kumuona Yashin. Yashin naye aliamua kutumia ubabe wake sasa, maana aliona bila ubabe hawezi kwenda sawa na Aisha. Nimekufuata wewe maana nataka kuzungumza na wewe. Unataka kuzungumza na mimi kuhusu nini? Masuala ya ndoa kati yangu mimi na wewe. Aisha alicheka sana, tena kicheko chenyewe wanasemaga cheko fulani hivi la dharau, tena zile dharau za hela yote. Masuala ya ndoa na nani tena? Wewe si ulikataa muda ule, sasa unaleta tumbo lako hapa kama kinanda kwa ajili ya nini labda? Hata sihitaji tena ndoa na wewe, wala sitaki shobo na wewe. Nashukuru kunisaidia maisha yangu haya, ondoka kwangu, sitaki kuona hapa. Yashini alichoka tena, alichoka hui, ule mchoko wa hela yote bila chenji. Maana Aisha alikuwa haeleweki hata kidogo. Alifunga mlango kabisa huku akiwa anamwacha Yashini akiwa amesimama nje. Mwanaume anakupatia nafasi unaleta mapozi huku wewe mwenyewe najua kabisa unanitaka, alafu unajishaua tu hapo. Yashini aliamua kuingia zake ndani ya gari kisha kuondoka kurudi nyumbani kwao, maana alikuwa hana kitu kingine cha kufanya tena. Yashini alifika nyumbani kwao baada ya lisali moja kupita, akamkuta mama yake akiwa ametulia zake sebuleni. Akamsalimia kisha mwanaume moja kwa moja kupitiliza hadi chumbani kwake alipokuwa akiishi na mke wake Skola. Alitegemea pengine angelimkuta Skola nyumbani siku hiyo, maana alikuwa anataka kuzungumza naye kitu, lakini hakumuona Skola maeneo ya nyumbani. Kibaya zaidi, Skola hakumuaga kama alikuwa anatoka siku hiyo. Yashini alitoka chumbani kwake hadi jikoni alipokuwa binti wa kazi akiendelea kupika chakula. Hujambo? Sijambo kaka, habari za kazi? Nzuri tu. Vipi Skola, akaenda wapi? Ametoka na kaka Michael. Ametoka na Michael tena? Ndio kaka. Yashini alishangazwa na swala hilo, alinyanyua mkono wake kisha kutazama saa ya mkononi akagundua kuwa ni saa 3 kamili usiku. Inamaanisha sasa hivi Skola hataki hata kuniaga anapokuwa anatoka na safari zake, si ndio? Lakini pia anawezaje kutoka usiku hapa bila kunipatia taarifa? Hii sasa sio nzuri. Sio nzuri sana kuanzia kwangu mimi hata familia yangu pia. Yashin alianza kupata fikra mbaya kati ya Skola ambaye ni mke wake yeye na Michael ambaye ni mdogo wake. Aliamua kumfuata mamake kisha kumwambia, mama, huyu mwanamke heshima gani ambayo anakuwa anaonyesha kwangu mimi? Ndio maana nilikuwa sitaki kabisa masuala ya kuoa mwanamke kutoka familia ya kitajiri. Wanakuwa wasumbufu sana. Watu ambao wanawaza kutoka muda wote kuliko kufikiria maisha. Hivi unahisi kwamba itakuwaje siku Skola akijulikanika kwamba anatoka kimapenzi na Michael mdogo wangu? Huoni kwamba itakuwa ni aibu kubwa sana kwako, kwangu na hata kwa familia kwa ujumla? Angalau ile kidogo kichwa chako kimefanya kazi. Angalau umewaza kufikiria leo swala hilo. Lakini hutakiwi kabisa kumlaumu Skola wala hutakiwi kumlaumu Michael, maana ukishindwa majukumu lazima wanaume wengine wakusaidie. Michael ameamua kumsaidia kaka yake jukumu la kumhudumia mwanamke. Naona sio mbaya sana, maana umeshindwa mwenyewe. Mama huyo alizungumza bila hata wasiwasi wowote, tena alizungumza akiwa ametulia kabisa na hata habari. Unamaanisha kitu gani kusema hivyo mama? Huoni kwamba unafurahia ujinga tena upumbavu? Unataka nifanyaje sasa ili hali wewe mwenyewe hapo umeshindwa? Skola ni mke wako lakini hapati nafasi hata kidogo kwako. Muda wote uko busy na yule malaya ambaye hafahamiki hata familia yake. Binti hana adabu hata nusu, ndiye ambaye unahangaika naye kutwa kucha huku ndani, unamwacha mwanamke mzuri ambaye amelelewa katika familia bora, baadaye unakuja kwangu hapa kuanza kulalamika. Toka hapa tena, usinipigie kelele zako mimi. Ondoka hapa haraka sana tena, sitaki hata kusikia upumbavu wako. Yashini alibaki anamtazama mamake wakati alipokuwa anazungumza kwa kufoka kweli kweli. Hakutaka kubishana naye tena, badala yake aliamua kuondoka hadi chumbani kisha kupanda kitandani kwa ajili ya kupumzika. Aliwaza sana kuhusiana na swala la Skola kuonekanika kujiweka karibu sana na Michael. Mwanaume akaona sio kweli. Yashini anapiga simu. Epokea, yawezekana tayari dawa imeanza kumwingia. Skola alipokea simu ya Yashini baada ya kushauriana na Michael. Wakati huo walikuwa wanakunywa pombe maeneo ya Mikocheni ba. Uko wapi muda huu? Nipo Mikocheni ba. Umetokaje nyumbani bila kuniaga mimi? Nawezaje kukuaga ili hadi ukutwa huko busy na mambo yako? Tangu uliporejea nyumbani umeshanitafuta angalau tukae tuzungumze mimi na wewe. Yashini alinyamaza baada ya kuuliza swali hilo na mke wake ambaye ni Skola. Baada ya kimya kwa muda mfupi alizungumza tena, ambapo alimwambia Skola kwamba anatakiwa kurudi nyumbani haraka sana. Nimeshaelewa sana, siwezi kurudi nyumbani, kama unanitaka njoo unifuate Mikocheni ba. Umeelewa vipi Skola huku uliniambia kwamba hutumii pombe? Nimeanza kutumia baada ya kuingia kwenye ndoa yenye matatizo na karaha kubwa sana.
Nimeona pombe itapunguza mawazo upande wangu. Mpatie simu ya Michael. Yashin alizungumza na Michael akimtaka Michael kumrudisha shemeji yake nyumbani. Kaka, unatambua wazi kabisa kwamba nimekunywa pombe huko. Mke wako kalewa, hata mimi mwenyewe nimelewa vile vile. Kibaya zaidi ni kwamba hatuna usafiri, maana gari yako ulikuwa nayo wewe mwenyewe. Gari nyingine mbovu. Gari nyingine alikuwa ametoka nayo mama, sasa na kujaje huko wakati nimelewa? We njoo umchukue mke wako hapo, kama huwezi basi tunalala huku hadi kesho asubuhi ndio tunakuja, pombe zitakuwa zimeshaisha kichwani. Michael bila hofu akamjibu kaka yake. Sema kimeumana. Sema sawa. Yashini alikuwa hana cha kufanya baada ya kusikia majibu ya Michael ambaye ni mdogo wake. Aliamini kweli watakuwa wameshalewa, hivyo ikambidi kulazimika kutoka kitandani kwa ajili ya kuanza safari kwenda kumchukua mke wake ambaye ni Skola. Mzee Hamisi wakati huo alikuwa ameshamaliza kula chakula kisha kuingia zake chumbani kwa ajili ya kupumzika. Kichwani akawa anawaza sana kuhusu Elena shemeji mtu tena, ili hali muda sio mrefu ametoka kuachana na Paulina, huku akiwa anaahidi kumuoa Paulina kama mke wake mdogo. Hamisi muda huo alikuwa amefanikiwa kufika nyumbani kwa Paulina, akafungulia mlango kisha kuingia ndani, maana Mama Paulina alikuwa anaishi na binti yake tu, hivyo hakuna kizuizi chochote kile ambacho kilikuwa kinamzuia Paulina kuwa huru. Mama yake mwenyewe alikuwa anaishi naye, utasema ni mtu na shoga yake, maana Paulina alikuwa anawafahamu hadi mabwana mama yake. Paulina, sijui hata umenipatia kitu gani we mtoto, maana sijiwezi mwenzako. Nimekupatia kitu gani zaidi ya mahaba moto moto tu ambayo nakupatia? Vipi, mbona wewe hutaki kukaa? Hapana bwana, maana muda umeshaenda sana. Nimesha kuona kwangu inatosha. Kesho nitakuja mapema sana kuchukua, maana nataka tuende nyumbani ukamwone mama yangu mdogo. Lakini pia nataka nikutambulishe rasmi kwa wazazi wangu kama ambavyo wewe umenipatia kipaumbele nyumbani kwenu hapa. Hamisa bwana, mbona mapema hivyo mpenzi wangu? Mimi bado mdogo, subiria tu nikue kidogo angalau nifikishe miaka 20, miaka 19 kweli mimi niolewe. Paulina kaonekanika kuweka uzito katika swala la kuolewa haraka, sio kwamba eti sababu ya umri wake wala sio kwamba eti alikuwa hataki kuolewa na Hamisi, hapana. Lakini alikuwa anawaza kama akiolewa na Hamisi ili hali yeye na mzee Hamisi wameshakuwa wapenzi itakuwaje hapo. Hiyo ilikuwa ni sababu tosha Paulina kugoma kumpatia nafasi ya Hamisi kwenda kumtambulisha rasmi kwa wazazi wake. Hamisi akachukizwa na swala hilo baada ya kuona Paulina anaweka mgomo kuhusiana na swala la kwenda kutambulishwa kwa wazazi wake. Hamisi aliondoka huku akiwa amechukizwa sana, lakini Paulina hakujali, maana aliamini kama atakubali kutambulishwa na Hamisi inamaanisha kwamba amwache mzee Hamisi kisha Hamisi amuoe. Lakini kwa vitu ambavyo mzee Hamisi alimwahidi, haikuwa rahisi Paulina kuhamia upande wa Hamisi kuachana na upande wa mzee Hamisi. Mimi natazama maisha yangu kwanza, mapenzi yanapatikana India sio Bongo. Bongo biashara tuna, ndio maana Bongo kuna wadangaji. Paulina alizungumza hivyo kisha kufunga mlango wenyewe. Mtoto wewe umenizidi hata mama yako aise. Kweli wanasema vya kulisi vinazidi. Umri huo umeanza kuchanganya baba na mtoto wake. Mama yake Paulina alizungumza huko akiwa anacheka wakati huo akiwa anafungua mfuko ambao ulikuwa na chips yai pamoja na nyama kuku nusu. Badala ya kumkanya binti yake kwa tabia ambayo alikuwa anafanya, ndo kwanza akawa anachekelea tu hadi jino lake la mwisho. Yashin naye alifanikiwa kufika maeneo alipokuwa mke wake na mdogo wake ambaye ni Michael. Skora alikuwa amelewa sana kiasi kwamba ilibidi kumshikilia hadi ndani ya gari kisha kuondoka naye, huku Michael yeye akibakia kwa sababu alidai kwamba hayuko tayari kwenda nyumbani kwa muda ule. Michael alihisi kama wivu kuanza kumtawala ndani ya moyo wake, ili hali Skora ni mke wa kaka yake, tena mke wa ndoa kabisa. Alizidi kunywa pombe kwa hasira baada ya Skora kuondoka. Mwanamke umeshindwa kujali hisia zake, unaendelea tu kung'ang'ana naye. Iweje sasa? Iweje lakini nauliza, kwa nini umekuja kumchukua sasa? Michael alizungumza kwa hasira sana, tena akiwa peke yake kama kichaa vile. Yawezekana mazoea ambayo alikuwa ameweka na Skora tayari ameshaanza kumpenda shemeji yake. Maana siku zote mapenzi waga ni kutokana na mazoea kati ya mtu na mtu. Hatari sana kama kweli Michael atakuwa ameshaanza kumpenda Skola, litakuwa ni tatizo jingine kati ya Michael na Yashini. Labda Yashini akubali kupotezea kwa sababu hana mapenzi ya kweli na Skola. Lakini cha kushangaza Yashini naye kama vile ameanza kumuonea wivu mke wake. Maana kitendo cha kuamua kumfuata baya yawezekanika naye akawa ameanza kumpenda tofauti na vile ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Lakini kuna Aisha. Majira ya asubuhi na mapema kukiwa kumekucha na makucha yake, Aisha alitizama akaunti yake ya benki kuona kama pesa imeingizwa, lakini hakuona pesa yoyote ambayo ilikuwa inaongezeka. Aisha alichukia sana, maana aliamini yawezekanika mkuu wa mkoa na mama Yashini wameshapatana kisha yeye amesahaulika. Mama Yashini, we bibi wewe uliyepitwa na wakati, nitakufundisha adabu mwaka huu. Subiri uone kitu ambacho nitakufanyia. Aisha alitoka akiwa ameamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwa mama Yashini. Aisha akiamua kufanya kitu lazima afanye, sio mtu wa kukata tamaa wala sio mtu wa kuzungumza kitu alafu eti asikitende. Mama Yashini kama kawaida yake aliingia ndani ya gari yake kwa ajili ya kwenda kazini, huku akiwa ana hakika kwamba Nafasi ya mkuu wa mkoa anaweza kupewa yeye. Lango kuu linafunguliwa kisha gari yake inaanza kutoka nje, lakini ghafla bonge moja la jiwe linapiga kwenye gari yake upande wa kioo, tena upande wa abiria ambao alikuwa amekaa mama Yashini. Kioo kilipasuka kisha kumchana maeneo ya usoni. Hapo damu nyingi zilianza kumtoka kulingana na kuchanika kwa uso. Vijana wawili ambao hutumika siku zote kwa ajili ya kuweza kumlinda walitoka haraka sana ndani ya gari kisha kukimbilia eneo ambapo jiwe lilikuwa limetokea, lengo lilikuwa ni kumnasa huyo mtu ambaye alikuwa katenda swala hilo. Huyo ndo Aisha bana. Ukimbipa na kupigia. Hajawahi kuishiwa salio. Bahati mbaya eneo la nje ilipokuwa nyumba Mayashini kulikuwa kuna miti mingi iliyokuwa imesababisha kiza kikubwa katika eneo hilo. Haikuwa rahisi walinzi hao kuweza kumuona mtu ambaye alikuwa amefanya tukio hilo. Wakati huo Mayashini alikuwa anaumia kutokana na maumivu makali sana ambayo alikuwa ameyapata baada ya kioo kumchana maeneo usoni. Njoni mpeleke hospitali haraka sana kama hamjamuona huyo mtu, maana anajihisi maumivu makali sana. Alipaza sauti yake maana alikuwa anajihisi maumivu sio ya kitoto, yani balaa tena balaa kubwa mno. Walinzi waligawanyika kuhakikisha kwamba wanamkamata mhusika aliyekuwa amefanya tukio hilo. Ghafla moja alisikika akipiga kelele kwa sauti kubwa sana. Nakufa! Sauti hiyo ilisababisha mlinzi mwingine kukimbilia kuelekea ile eneo. Alichokikuta huko kwa mwenzake yeye mwenyewe alijikuta akiwa anatetemeka kwa hofu na uoga mwingi sana, maana mwenzake alikuwa amebabuka uso mzima. Nyama zilizokuwa usoni zikaonekanika kumeguka, utasema kitu gani sijui. Macho yake yalikuwa hayawezi kuona tena. Haraka sana ikabidi kumchukua kutoka katika hilo eneo la mti kisha kurudi alipokuwepo gari. Mama Yashini hakuamini alichokuwa amekiona kwa kijana wake mwingine. Haraka safari ya kwenda hospitali kaanza, sio tena kwenda kazini, badala yake ilikuwa inabidi kupelekwa hospitali haraka sana. Kama ni simulizi, huu ni utangulizi. Simulizi kamili inakuja sasa. Mbona utakubali matokeo? Wewe unajivunia pesa zako, sasa umekutana na Aisha, lazima nitakunyosha hadi ukae kwenye mstari sahihi. Hawezi kuamini Aisha ndio mtu alikuwa ametekeleza matukio yote hayo kwa muda mfupi tu, lakini balaa ambalo alikuwa amefanya sio poa. Alipitia njia nyingine haraka kutoka ndani ya eneo hilo kisha kuchukua zake usafiri kuelekea eneo la saloni kwake kuendelea shughuli zake. Wakati huo rais alikuwa amepata malalamiko kwamba mkuu wa mkoa anahusika katika mambo machafu kuwataka wafanyakazi wake. Ushahidi feki ukawekwa mezani kwa rais, lengo lilikuwa ni kumfukuzisha mkuu wa mkoa kazi, kisha mama Yashini kupata hiyo nafasi. Mtu ambaye alikuwa anatengeneza mipango yote hiyo alikuwa sio mwingine zaidi ni Baba Skola. Yote hiyo ilikuwa ni lengo moja tu kubwa, kuhakikisha kwamba mama Yashini yeye ndiye ambaye anakalia hiyo nafasi ya mkuu wa mkoa. Rais alimsikiliza mshauri wake, lakini kitu ambacho aliamua kukifanya hakumuondoa mkuu wa mkoa haraka, badala yake aliamua kumtuma mtu kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina kuhusiana na tuhuma ambazo zilikuwa zimefika kwake kuhusiana na mkuu wa mkoa. Rais aliamua kufanya hivyo bila kumshirikisha mtu yeyote yule kuhusiana na swala hilo, maana alikuwa anataka kujiridhisha kwanza kutokana na habari hizo ambazo alikuwa amezipokea kutoka kwa mshauri wake wa karibu. Aisha wakati huo alikuwa amefika zake saluni kwa akahakikisha kwamba amepata fundi mzuri kwa ajili ya kumalizia vizuri saluni yake, kisha yeye akawa ametoka kwa lengo la kwenda kununua vifaa vya saluni, huku akimwacha fundi anaendelea kufanya kazi ya saluni. Wakati alipokuwa njiani kuelekea Kariakoo kununua vifaa vya saluni, Aisha alichukua simu yake kisha kumtafuta Yashini, maana alikuwa anataka kujua hospitali aliyopelekwa mama yake na kijana wake kwa ajili ya kupata matibabu. Aisha, habari wewe? Nzuri, shikamoo. Yashini hakuitikia salamu ya Aisha, badala yake alinyamaza kimya, lakini Aisha akarudia tena kufanya hivyo hivyo makusudi kabisa. Shikamoo, au hutaki salamu ili ni mkubwa baba? Aisha, acha mambo yako bwana. Shikamoo ya kazi gani sasa? Nakupatia heshima yako maana wewe ni mkubwa kwangu. Vipi, uko wapi lakini maana leo na hamu sana kukutana na wewe. Niko njiani naenda hospitali kumuona mama. Mamako anaumwa au? Hapana, kuna mtu amemshambulia kwa hiyo ameumia kiasi, naenda kumtizama. Naweza kuongozana na wewe tukamuone wote au haiwezekani? Ni sawa tu, haina tatizo, lakini mimi nimeshatoka. Uko wapi muda huu? Niko njiani hapa naelekea Kariakoo, unaweza kunikuta hapa Karume na kusubiria wewe, si upo na gari? Ndio basi nafika hapo muda si mrefu. Aisha aliamua kugailisha kwanza swala lake la kwenda kununua vifaa vya saluni, lengo kwenda kumuona mama Yashini ili kusudi kumuumiza zaidi. Yes, hataki kumuona akiwa na Yashini. Yeye anataka kujiweka karibu na Yashini, sio kwamba eti anamtaka Yashini au kwamba anampenda Yashini. Anataka kumtumia Yashini kama sehemu ya kumpatia maumivu mama Yashini. Michael naye alipata habari kuhusiana na mama yao kushambuliwa. Alikuwa zake hoteli siku hiyo, aliamua kununua malaya kwa ajili ya kupata tulizo la moyo baada ya Skola kuchukuliwa na Yashini, ili hali tayari alishajikuta anampenda shemeji yake ambaye ni Skola. Nahitaji kutoka sasa, kwa hiyo hebu chukua pesa yako, naomba ondoka zako. Najutia kwa hiki ambacho nimekitenda leo, maana sikutegemea kabisa kama ingekuwa hivi. Pombe hizi zimenipelekea leo mimi nimenunua malaya. Malaya mwenyewe sio mtamu wala nini. Maneno ya Michael yalimchukiza sana mwanamke huyo ambaye alichukuliwa na Michael usiku mzima kwa ajili ya kutumika.
We mwenyewe hujiwezi kwa lolote lile. Na hizo zako za kizee hizo. Malaya naye alimjibu hovyo kisha kuchukua pochi yake na kuondoka zake. Michael alishuka kitandani haraka, lengo ni kuoga kisha kutoka kwenda hospitali kwa mama yake ambaye yeye siku zote anamuita Mrs. Kelele kutokana na kupenda sana kuwafokea sana yeye na kaka yake ambaye ni Ashen. Michael kabla hajaingia bafuni simu yake ilisikika kuita, hivyo ikabidi kurudi kwanza kwa ajili ya kupokea simu. Alikuwa ni Skola ndiye ambaye alikuwa anampigia simu hiyo. Habari za asubuhi. Nzuri Skola, ingawa sasa hivi inaelekea mchana sio asubuhi tena. Umechoka sana kutokana na shughuli ya usiku hadi unachanganya majira ya siku. Ah Michael, sio hivyo bwana. Wala sikufanya chochote kile usiku, hata muda huu niko peke yangu tu, maana tayari kaka yako ameshatoka tayari. Nimeshakumisi kwa sababu wewe ndiye faraja yangu. Uko wapi hadi muda huu? Niko zangu hotelini hapa, nataka nioge kisha nitoke sasa hivi. Ina maana kwamba uliamua kulala hotelini badala ya kurudi nyumbani. Kwa nini uliamua kufanya hivyo Michael? Hali ya hewa ilikuwa haiwezi kuruhusu mwanaume kamili kulala peke yake usiku mzima. Unatambua wazi kabisa kwamba sina mke, unategemea kwamba ningewezaje kurudi nyumbani? Wewe uliamua kuondoka na mume wako kisha mimi nikabaki peke yangu huko. Unahisi kwamba ningewezaje kuvumilia baridi la usiku nikiwa niko peke yangu? Michael, ningefanya nini sasa ili hadi kaka yako alikuwa amenifuata na wewe uliguma kabisa kuondoka nyumbani? Mimi ningefanyaje hapo labda? Skola, naomba nikuulize swali. Niulize. Unampenda kaka yangu kweli au unaishi naye basi tu? Michael aliuliza swali moja tata sana. Skola mwenyewe akabakia kuguna kwanza. Michael, mbona unauliza maswali hayo? Na imani bado pombe ziko kichwani. Hebu naomba njoo nyumbani tuzungumza basi. Skola, pombe haziko kichwani. Mimi niko poa tena, sina tatizo lolote lile mimi. Unampenda kakaangu au unaishi naye tu kwa sababu tayari umeshafunga naye ndoa? Michael, nimekwambia njoo nyumbani kwanza bwana. Skola hakutoa majibu yoyote ile, badala yake aliamua kukata simu yenyewe. Michael anataka nini tena lakini? Maswali gani ambayo ananiuliza? Skola kabakia kuwaza hata sitambue maana halisi ya maswali hayo kutoka kwa shemeji yake ambaye ni Michael. Mzee Hamisi naye akiwa nyumbani kwake baada ya kukucha asubuhi alitoka zake chumbani lengo kwenda shamba kutizama mazao yake pamoja na mizinga yake ya nyuki, maana ndo ilikuwa ni biashara yake kubwa mjini. Wakati akiwa anatoka chumbani kwake, kitendo cha kufika sebleni, Mzee Hamisi anamuona Elena ameinama kuchomeka flash huku akiwa kavalia kanga moja. Kama kawaida yake alikuwa anaweka flash kisha kwenda kuoga bafuni, maana ndio muda aliokuwa ametoka kuamka. Helena bila hata kujua kwamba nyuma yake kulikuwa kuna shemeji yake ambaye ni Mzee Hamisi mwenyewe, akaendelea kuhangaika tu kuchomeka flash bila habari, huku paja zote zikiwa ziko nje. Mama, hakika hii ukisikia dunia ya Mungu vitu vya mzungu mambo yenyewe ndo haya sasa. Mzee Hamisi alizungumza kimoyomoyo kisha kusogea karibu huku akiwa amechomoa wallet yake kashikilia mkononi. Mungu wangu shemeji. Usijali shemeji yangu, mbona kawaida tu. Hebu shika ila kimoja hapo itakusaidia katika mambo yako, maana dada yako mchumi sana yule. Hawezi kabisa kukupatia hela ya matumizi. Mungu akubariki sana shemeji yangu, nashukuru sana. Usijali vitu vidogo vidogo hivyo shemeji yangu. Bakia salama. Mzee Hamisi alianza kutongoza kwa njia ya hela. Ye uzuri wake hatongozi bure, yani pesa kwanza, maneno baadaye. Ukisikia pesa inaongea ndo kama hivyo ambavyo Mzee Hamisi anafanya, maana dalili ambazo zinaonyesha Mzee Hamisi anataka kuhamia tena kwa shemeji yake baada ya kuvutiwa na pakato la Helena, maana Helena hana kalio wala tako, yeye amejaliwa pakato la hela yote kulaleki. Mzee Hamisi alizama ndani ya gari yake kwa ajili ya kuondoka kuelekea shamba. Kabla hata hajawasha gari, simu yake ilikuwa inaita. Hivyo akalazimika kupokea kwanza simu yenyewe kabla ya kuondoa gari. Niambie mke wangu Paulina. Je, nimekumisi mume wangu, natamani leo tena tutoke. Unasema kweli mke? Ndio wewe tu mume. Natoka muda huu naenda shamba kuangalia miradi yangu. Nikitoka huko shamba nitakuja kukuchukua, maana kwa utamu wako hata ukisema kwamba tutoke kila siku mimi siwezi kabisa kupinga. Mtoto mtamu wewe, sijawahi kuona. Unajua mambo sio haba. I love you baby. Mwah. Bwana we, mambo ya pesa hayo, mzee mtu mzima miaka 50 na zaidi, lakini anaitwa bebe na mtoto wa miaka 19. Mama mtoto naye anachekelea tu swala hilo, wala hata haoni tatizo lolote lile. Ukisikia pesa inazungumza katika mapenzi ndo kama hivyo sasa. Vijana tafute pesa, acheni kulia mapenzi. Vijana tafuteni pesa, acheni kulia mapenzi huko hata akaunti ya benki tu huna. Mzee Hamisi alikata simu yake baada ya kumaliza kuzungumza na mtoto mzuri Paulina, akawasha gari yake kisha kuanza safari kuelekea zake shamba. Baada ya kukata simu, Hamisi naye akawa anampigia Paulina. Hello? Paulina, ulikuwa unazungumza na nani muda wote huo? Nilikuwa nazungumza na shangazi yangu. Paulina, shangazi yako gani huku? Najua kabisa shangazi yako ambaye yuko Bagamoyo huko, mtandao unasumbua mahali alipo. Hamisi, nimechoka kelele zako bwana. Kwa hiyo nilikwambia shangazi yangu yuko mmoja tu peke yake.
Hii simu yangu mimi na haki ya kuzungumza na mtu yeyote yule, au labda umenisaidia kununua simu wewe? Paulina, umefikia hatua kunijibu hivyo? Kitu gani ambacho kimekukuta? Mbona ghafla sana umebadilika wewe? Kelele zako zimezidi sana, yani sina hata raha. Mwanaume mwenyewe hapo ulipo unihudumie kitu chochote kile, kazi kunipigia kelele tu kila wakati. Nimechoka bwana, tena sipendi kabisa kufokewa kila wakati. Utazani kwamba wewe ndio mamangu au utasema kwamba umeshanioa sasa? Paulina azungumza sauti ya hasira sana kisha akamekata simu yenyewe. Hamisa akapiga tena simu lakini Paulina hakupokea. Akapiga tena mara nyingine, Paulina akawa amepokea lakini bado alizungumza kwa sauti ya hasira sana. Unasemaje? Paulina, naomba kuzungumza nawe kwa kina mpenzi wangu. Hebu tambua kama nakupenda sana Paulina, tafadhali hebu acha kunifanyia hivyo. Nakuja kuchukua tuondoke sehemu leo, tuende tukazungumze huko mambo yote yaishe, maana sipendi kabisa kugombana nawe kila wakati. Niache leo, sina muda hata kidogo. Kifupi ni kwamba ratiba yangu imebana sana. Hamisi alikatiwa simu tena baada ya kupewa majibu hayo kutoka kwa Paulina. Hamisi alihisi kuchanganyikiwa maana hakutegemea kwamba Paulina angeweza kubadilika ghafla kiasi hicho. Paulina ndiye kipenzi chake ambaye alikuwa anategemea kumuoa kabisa, lakini ghafla tu amekuwa jeuri. Kiburi tena, hataki hata kumsikiliza. Mwanaume alikimbia chooni muda huo huo maana alikuwa amehisi haja kubwa. Kitu mapenzi kiache kama kilivyo wewe, tena muombe sana Mungu asikukute maana huaga ni balaa, tena balaa zito la hela yote. Pesa za mzee Hamisi zilibadilisha kabisa penzi la kweli kati ya Hamisi na Paulina, mwisho nguvu ya pesa ikashinda. Hakika mapenzi yapo kolea bwana, lakini bongo hakuna mapenzi. Hamisi hakujua kwamba mtu ambaye alikuwa ameingilia penzi lake ni yeye huo mzee wake Hamisi, tena babake mzazi. Pamoto hapo. Lakini sawa. Hamisi alikuwa chooni lakini hakuweza kujisaidia hata kidogo. Anahisi haja lakini yuko chooni, haja haitoki. Mwanaume alichanganyikiwa mpaka basi. Sipati picha siku ambapo akitambua ukweli kwamba babake ndiye mtu ambaye alikuwa ameingilia penzi lake kati yake na Paulina. Vita kati ya baba na mtoto wake mwenyewe, sijui nani ambaye ataweza kuamulia vita hiyo. Hamisi aliamua kuingia zake ndani haraka kisha kuchukua nguo zake akatoka kwenda nyumbani kwao Michael, angalau hata Michael labda angeliweza kumshauri kitu chochote kile cha kufanya. Upande wake alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli, akawa hajui hata afanye nini kuhakikisha kwamba mahusiano yake yanarudi kama mwanzoni. Michael mwenyewe ambaye alikuwa amefuatwa kwa ajili ya kuombwa ushauri muda huo alikuwa ameshavurugwa na penzi la shemeji yake ambaye ni Skola. Amejikuta akiwa anampenda mke wa kaka yake kuliko hata madem zake wengine ambao yuko nao. Yashini wakati huo alikuwa amefanikiwa kufika maeneo ya Karume kama ambavyo alikuwa amekubaliana na Aisha. Kweli akamkuta Aisha anamsubiria eneo hilo. Aisha kaingia ndani ya gari haraka tena alivyokuwa anajua kufanya makusudi, aliamua kuketi siti ya mbele pamoja na dereva mwenyewe ambaye ni Yashin. Umenuna kitu gani tena sana wewe? Yashin akajikuta akiwa anatabasamu kwa maneno machache ya Aisha. Hakuamini kama kweli Aisha angekuwa tayari kuambatana naye kwenda kumuona mama yake hospitalini, lakini kumbe hakujua kwamba lengo la Aisha ni kwenda kumuumiza zaidi mama Yashin. Mama Yashin wakati huo alifanyiwa matibabu vizuri usoni, lakini daktari alimwambia kovu la shavuni haliwezi kutoweka maana kipisi cha kioo kilimchana kama wembe kiasi kwamba alikuwa hawezi kushoneka. Mama Yashin aliumia sana kusikia atakuwa na kovu la kudumu ambalo haliwezi kufutika hadi kifo chake. Hakika Aisha maana alimpatia alama ya kudumu maishani mwake. Kijana wake ambaye alibabuka usoni, yeye ndio alikuwa ni balaa. Aisha aliamua kumharibu sura yake kwa kitindikali, maana ndio watu ambao walikuwa wametumika kumtesa yeye chini ya Mama Yashin aliyekuwa anatoa amri. Kijana huyo hali yake ilikuwa ni mbaya sana kiasi kwamba asilimia za kupona zilikuwa ni ndogo sana. Daktari akaendelea kutoa huduma kuona kama wanaweza kuokoa maisha yake, lakini sehemu kubwa sana walikuwa wameshakata tamaa, isipokuwa hawakutaka kumwambia kijana aliyekuwa anasimamia matibabu ya mhusika. Mkuu wa mkoa ilibidi kuchukua jukumu la kutoka ofisini kwake kwenda kumtizama katibu wake, maana alikuwa amepata taarifa kutoka kwa kijana mmoja ambaye alikuwa anamuendesha katibu huyo ambaye alikuwa ni Mama Yashin. Mkuu wa mkoa hakujua kwamba katibu wake mwenyewe tayari alikuwa ameanza mipango kuhakikisha kwamba anafukuzwa kazi, maana kama angelikuwa anatambua hilo sidhani kabisa hata kama angehangaika kwenda hospitalini kumuona mtu ambaye anataka kumharibia kazi. Aisha akiwa ameambatana na Yashini hatimaye alifanikiwa kufika hospitali. Aisha akajiachia sana kwa Yashini siku hiyo mpaka Yashini akawa anashangazwa naye bila kujua lengo halisi la Aisha ni nini, ilikuwa ni kitu gani. Moja kwa moja hadi ndani ya chumba alichokuwa Mama Yashini wakati huo ametulia kitandani baada ya kusafishwa uso wake kisha kuondolewa vipande vya kioo ambavyo vilikuwa vimeingia mwilini. Macho yake yalikuwa yamezibwa kwa kitambaa cheusi, maana yalisafishwa kutokana na kwamba kuna baadhi ya vipisi vidogo vidogo vilikuwa vimeingia machoni. Pole sana mama. Asante. Umekuja na nani? Mbona nasikia harufu ya marashi ya kike? Skora au? Yashini kabla hajatoa majibu ya swali la mama yake, Aisha alidakia kisha kutoa majibu ya swali hilo.
Aisha hapa, yule binti usiyempenda yuko hapa. Yashin alimtazama Aisha akawa hana kitu cha kusema. Yashin, mke wako umemwacha wapi hadi uje na huyo malaya ambaye siku zote nimekuzuia? Yashin alibakia kimya maana alikuwa hana kitu cha kujibu. Lakini Aisha hakutaka kupoteza muda wake mbele ya Yashin ambaye ni polisi. Alimjibu mama Yashin kwamba nimekuja hapa sio kukuona wewe. Nimekuja hapa kukuambia hivi, vita ndio kwanza imeanza. Kama ni wimbo sasa nataka kuingia studio kuanza kuingiza sauti, yani vocal, maana bado nilikuwa namalizia kuandika. Umepata kinachokustahili, lakini pia jiandae kupata kubwa kuliko halafu. Bahati mbaya Aisha huaga siwezi kabisa kusamea hata kidogo. Najua kulipiza kisasi tu na sio vinginevyo. Aisha, unazungumza kitu gani wewe? Yashin ni polisi mkubwa sana. Kabla ya kuchunguza mtu ambaye amemtendea hivyo mama yako, chunguza kwanza mtu ambaye alikuwa ameniteka mimi kisha kunipiga kiasi cha kutaka kunipoteza kabisa. Ukifanikiwa kumpata huyo mtu ambaye alikuwa ameniteka mimi, siku hiyo utatambua mtu ambaye ametenda hivyo kwa mama yako. Kingine, huu ni mwanzo, kuna kubwa zaidi litamkuta mama yako. Maana mama yako sio binadamu huyu. Huyu ni mnyama, siku zote mnyama anatakiwa kukutana na mnyama mwenzake. Kitu kingine ambacho navutiwa sana na sheria. Sheria haiwezi kuhukumu mtu bila kuwa na ushahidi. Yashin, mimi naondoka zangu bwana, maana kazi yangu nimeshamaliza. Aisha alizungumza bila hata uoga wote mbele ya mama Yashin na Yashin mwenyewe ambaye ni polisi. Alitambua Yashin anampenda sana, hivyo hana uwezo wa kufanya lolote ile kwake. Maneno ya Aisha yalithibitisha wazi kabisa kwamba yeye ndiye alikuwa amemtenda tukio hilo la kutisha mama Yashin na kijana wake, na huyo ndiye Aisha anakuambia swala la kusamehe kwake halijui wala halitambui. Ukisubutu kuingia ndani ya 18 zake, yeye atakunyosha tu kwenda mbele, wala hanaka cha kusamehe mtu ambaye amemtendea mabaya. Aisha anakuambia yeye sio mtume au Yesu hadi ya kusamehe wabaya wake. Wabaya wake lazima wapate somo stahiki kutoka kwake. Aisha akiwa anaondoka kutoka hapo hospitalini, Yashin aliamua kumfuata kwanza ili kusudi atambue kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na mama yake, maana tayari Yashin alishahisi kwamba inawezekana mama yake ndiye ambaye alikuwa amemteka Aisha. Lango kuu la kutokea hospitalini Aisha alikutana na Michael akiwa anaingia hospitalini. Aisha akamtizama Michael, alikumbuka siku alipowahi kumfungia chooni ndani ya klabu moja, lakini hata Michael siku hiyo aliweza kumkumbuka Aisha. Malaya wewe, hatimaye nimekupata. Nilikuwa nakutafuta sana, maana sijasahau kile ulichonitendea siku zile. Unataka kitu gani sasa wewe pusi wa kiume wewe? Unahisi kwamba unaweza kunifanya nini sasa labda? Michael alikuwa hajui vizuri kichwa cha Aisha kiko vipi. Yeye alikichukulia ni aina fulani vya malaya tu aliyokuwa amezoea kuwanunua, lakini kumbe amekutana na kichwa kibovu tena akili mbili. Sijui kitu gani ambacho kitatokea hapo hospitalini kati ya Aisha na Michael. Ni hatari sana. Basi bwana, Aisha kama amesema mtazama Michael kitu gani ambacho anataka kufanya ili kusudi amjibu kivitendo. Bahati nzuri muda huo huo mkuu wa mkoa akawa anaingia hapo hospitalini vile vile. Yashin naye akawa amefika eneo hilo. Aisha, Yashin alimuita jina lake. Aisha aligeuka kisha kuondoka zake bila hata kumjibu kitu. Michael naye ilibidi kukausha, maana alikuwa hawezi kufanya kitu chochote kile katika eneo hilo, maana tayari mkuu wa mkoa alikuwa kafika na polisi wa kutosha walikuwa wamefika eneo hilo. Aisha alichukua usafiri kutoka hospitalini moja kwa moja kuelekea zake Kariakoo ambako alikuwa anaenda kununua vifaa kwa ajili ya saluni yake. Wakati huo Mwasiti baada ya kufilisiwa na Aisha alikuwa hayuko tayari kukubali kumwacha Aisha akiwa anaendelea kuishi kwa raha huku akionekanika yeye ndiye mwamba mtaani. Mwasiti alitaka kuhakikisha kwamba anamaliza maisha ya Aisha kwa njia ya kichawi, kisha mwili wake kutumika kama nyama ya wachawi. Yani Aisha alikuwa anatakiwa kuliwa nyama kabisa zote. Zote hizi zikiwa ni hasira kutoka kwa Mama Mwasiti, maana saluni yake ilikuwa imeharibiwa kwa moto, lakini bado akajikuta anachukua pesa zake zote katika akaunti yake kwa ajili ya kumlipa Aisha. Mama Mwasiti kwa namna alivyokuwa ameamua kuhakikisha kwamba anamaliza maisha kabisa ya Aisha, aliamua kuondoka kutoka Dar es Salaam hadi kwa kabila la Kimang'ati ambako ndiko ilikuwepo asili ya Aisha. Lengo lake alikuwa anataka kwenda kukutana na wazee wa kabila hilo kisha kuomba nafasi ya kumaliza maisha ya Aisha, maana aligundua kwamba Aisha analindwa na mizimu ya Kimang'ati, hivyo haikuwa rahisi kumaliza maisha yake kirahisi bila kuomba mizimu hiyo ambayo ilikuwa inasimamia ulinzi wa Aisha. Mama Mwasiti alianza safari yake rasmi kwa njia ya basi. Wakati huo upande wa Mwasiti moto ukawa unawaka katika ndoa yake. Mwasiti alimlisha mume wake limbwata ambayo alikuwa amepewa na mama yake baada ya shemeji yake kuwatembelea ambaye ni kaka yake mume wake, na Mwasiti aligundua swala hilo, hivyo akawa ameondoka kisha kwenda kumsaidia ndugu yake kuondoa limbwata ambalo alikuwa amepewa. Ukisikiaga madhara ya limbwata ndo kama hivyo sasa. Baada ya mume Mwasiti kuondolea limbwata na ndugu zake bila yeye mwenyewe kujua, picha ilianza. Alianza kumwambia mke wake kwamba anasikia anatoa harufu mbaya huku asitamani hata kulala naye kitanda kimoja. Huyu mwanaume vipi, mbona leo amebadilika ghafla hivi? Kila ninachomwambia anakuwa anajibu hovyo tofauti na mwanzoni. Kila kitu alikuwa anakubali tu. Sasa hivi hataki kulala na mimi kitandani, kitanda kimoja, anadai kwamba kinatoa harufu. Kitu gani hiki?
Mwasiti alikuwa anawaza wakati huo yuko chumbani kitandani, mume wake yuko sebleni kwa madai ya kwamba Mwasiti ambaye ni mke wake sasa anatoa harufu mbaya sana. Mwasiti akiwa anawaza na kuwazua, ghafla mwanaume anaingia chumbani kisha kudai kadi yake ya benki ambayo Mwasiti alikuwa amepewa baada ya kumpatia mwanaume limbwata. Mwasiti alihisi haja kubwa na ndogo zinataka kumfurumuka kwa wakati mmoja, maana katika kaunti ya mumewe kulikuwa hakuna pesa tena baada ya mama kukamatwa na polisi kwa sababu ya Aisha. Mwasiti alichukua pesa katika akaunti ya mumewe bila hata kumshirikisha, kisha kuongezea kwa lengo la kumtoa mama yake kwenye matatizo ambayo yalikuwepo. Aliamini kwamba limbwata litaishi milele na hakujua kwamba limbwata linafikaga mwisho wake. Hebu nipatie kadi yangu, mbona unakuwa unanishangaa kama vile sanamu la posta? Mwanaume alizungumza tena akidai kadi yake ya benki. Mwasiti hakuwa na namna zaidi ya kuchukua mkoba wake kisha kumpatia mume wake kadi, na maana mwanaume alikuwa amebadilika ghafla. Kwanza akawa mkali sana upande wake, ili hali mwanzoni hakuwa hivyo. Mume wake aliondoka baada ya kuchukua kadi hiyo bila hata kumwaga. Mambo gani ya tena? Mbona huyu mwanaume amenichukia ghafla hivi? Yaani sio kunichukia huku jamani. Kutoka kunyenyekewa hadi kufokewa hivi. Lazima nimtafute mama haraka sana kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Mwasiti alichukua simu yake haraka sana kisha kumpigia mama yake. Wakati huo alikuwa hajui kwamba mama yake yuko safarini kwenda Umangatini kwenda kuzungumza na mizimu ya Kimangati ili apate njia ya kumchukua Aisha waweze kumla nyama yake. Aisha watu alikuwa zake Kariakoo, hana bali kwamba kuna watu walikuwa wanataka kula nyama yake. Akanunua zake vifaa vya saluni kisha kuondoka kuelekea saluni kwake kupangilia vitu ili kusudi aweze kuanza biashara yake ya saluni kama ilivyokuwa lengo lake. Saluni yake ilipendeza sana tena ilivutia mno kulingana na aina ya rangi ambazo aliamua kuzichagua. Jina la saluni aliamua kuita jina lake, Aisha Saluni. Mtaa mzima walikuwa wanazungumza kuhusiana na Aisha kufungua saluni kubwa kuliko katika mtaa huo. Vifaa ambavyo alikuwa ameweka vilikuwa ni vifaa vya kisasa kiasi kwamba Tandika nzima hakuna saluni nzuri kama saluni ya Aisha. Aisha alitangaza nafasi mbili za wasusi siku hiyo hiyo, maana alitengeneza saluni kubwa ambayo ilikuwa na huduma mbalimbali humo ndani. Lengo na ndoto zake hatimaye zilikuwa zimeweza kutimia, maana tangia alipoanza kuhangaika katika masaluni ya watu, Aisha alifanya kazi kwa bidii huku akiamini kwamba siku moja atafungua saluni yake mwenyewe kisha kuajiri watu wengine. Nimesikia habari kwamba kuna saluni kubwa sana imefunguliwa, wanataka wafanya kazi. Nataka niende kaombe kazi, kwa maana kutegemea biashara moja isiye kudanga tu maisha hayaendi. Hatuwezi kutoboa kwa kazi ya kudanga tu, tena madanga yenyewe sasa hivi hali ngumu hata wapo yani. Menina, kiongozi wa timu ya Tuogope Dudu, alikuwa anazungumza na wenzake bila kujua kwamba saluni yenyewe ni saluni ya rafiki yao ambaye ni Aisha. Mmoja kati yao ambaye ameamua kusanua. Hivi najua ile saluni kafungua Aisha anavyosikia, lakini Aisha hana hizo hela za kufungua saluni bwana. Hata kama amepata bwana gani muda mfupi tu afungue saluni kubwa hivyo sio kweli. Lakini tusibishane, maana mara kibao tu Aisha alikuwa anazungumzia kuhusu kufungua saluni. Huwezi kujua pengine amedunduliza tu hela hadi ameweza kufungua. Hapana wewe. Ili saluni ya milioni ya pesa Aisha ametoa wapi hiyo hela? Hata kama kudunduliza sio hivyo bwana. Jamani mimi sioni sababu ya kuweza kubishana. Menina, namba za Aisha unazo. Hebu mpigie hapo tumuulize tena, itakuwa rahisi sana kama kweli saluni ya kwake. Tutamuomba nafasi ya kufanya kazi, naamini kwamba atatupatia kirahisi sana. Tuache kudharau, kumbuka Aisha familia yake inajiweza, labda babake ameamua kumpatia mtaji. Wewe familia Aisha hawezi kabisa kufanya kitu kwa Aisha, maana Aisha hawakubali hata kidogo. Aisha aliwahi kuishi maisha ya kulala nje ili hadi nyumbani kwao papo tena maisha safi. Hivi unamjua Aisha vizuri wewe au unamsikiaga? Akishasema hapana ni hapana, waga hawezi kabisa kubadilika. Kwa hiyo hizo fedha labda tu kapata kwa bwana, lakini sio kwenye familia yake kuja kumpatia, maana Aisha hawezi kabisa kuzipokea. Hivi kitu gani ambacho kikubwa ambacho wazazi wake walikuwa wamemkosea kiasi kwamba Aisha hataki kabisa kusamehe kabisa yani? Aisha hajawahi kumwambia mtu yoyote, kwa hiyo hakuna ambaye anajua. Hiyo ni siri ya Aisha mwenyewe. Maana nasikiaga hata wazazi wake wenyewe hawajui kosa lao kubwa hadi Aisha kuwachukia kiasi hicho. Menina aliamua kupiga simu kwa Aisha, lengo la kutaka kujua kama kweli saluni ya Aisha au sio yake. Timu ya Tuogope Dudu walikuwa wanabishana kwamba saluni jinsi ilivyo sio kweli kwamba Aisha anaweza kumiliki saluni kubwa kiasi kile. Aisha alisikia simu yake inaita wakati huo alikuwa zake nje ya saluni yake, anatizama mazingira ya saluni. Akiwa anataka kuingia ndani kwa lengo la kupokea simu yake ambayo ilikuwa inaita muda huo, Aisha anamsikia mtu akiwa anamuita. Aisha haraka aligeuka nyuma kumuona huyo ambaye alikuwa anamuita alikuwa sio mwingine ambaye alikuwa amemfuata Aisha tena zaidi ya mamake mzazi. Bwana we, kinaenda kuwaka tena hapa. Aisha akamtazama wala hata kumsalimia hata kusema chochote kile hakutaka. Badala yake akawa ameingia saloni kwake kwa ajili ya kwenda kupokea simu ambayo ilikuwa inaita huku akimwacha mama yake nje amesimama. Aisha alichukua simu lakini tayari ilikuwa imeshakatika, maana iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Akaweka mfukoni kwa ajili ya kuondoka eneo hilo la saluni.
Akawa anapanga kufungua rasmi asubuhi kwa ajili ya kuanza kazi. Aisha alifunga saluni hiyo kisha kuondoka zake. Aisha, nataka kujua maisha haya mimi na wewe tutaishi hadi lini? Mamake alimshika mkono kisha kumuuliza swali hilo. Mwanamke wewe, hebu niachie mkono wangu. Acha kunitia mkosi, maana wewe sio mwenye baraka kwangu. Mungu anatambua huyu mwanamke alifanya kitu gani kwangu, hakika sitamani kukuona katika macho yangu. Hebu tafadhali acha kujitokeza katika maisha yangu. Hebu naomba niache kama nilivyo. Nilishakubali kuishi bila wazazi tena, nimeshazoea. Hebu acha kunifatafata mimi hapa. Huna tofauti na mchawi wewe, maana ulinitoa sadaka kwa ajili ya manufaa yako wewe. Hebu niacheni jamani, mbona mimi siwafuatilii nyinyi? Aisha alikuwa amechukizwa sana pindi ambapo mamake alikuwa anajitokeza mbele yake. Alitamani hata kumshambulia, lakini akawa anajiongoza, maana alikumbuka kwamba ni mamake. Mama huyo alimwachilia Aisha kama alivyokuwa anataka, lakini akamwambia, nitaendelea kukufuatilia hadi siku nitakapokuwa nimepoteza maisha yangu, maana wewe ni mtoto wangu. Lakini pia nimekuja hapa maana nimetumwa na babako. Naomba nisikilize kwa makini, maana ni muhimu sana hii kutoka babako. Nenda kamwambia hivi, sihitaji kusikiliza wala sitasikia kitu chochote kile kuhusu yeye wala wewe. Aisha alimjibu hivyo kisha kuondoka zake bila kusikiliza hicho ambacho mama yake alikuwa anadai kutumwa na babake kwa ajili ya kuipeleka kwake. Aisha akiwa anaondoka ghafla Yashin akawa amefika eneo hilo. Aisha simama. Aisha alisimama kisha Yashin akawa ameshuka kutoka ndani ya gari akiwa amevalia mavazi ya kipolisi. Siku zote Aisha hakuwahi kumuona Yashin katika sura ya kazi, lakini siku hiyo Yashin alivaa sura ya kazi, tena kazini kweli kweli. Unataka kunikamata kwa kosa gani labda? Unahisiwa kumshambulia katibu mkuu wa mkoa nyumbani kwake leo asubuhi. Lakini pia umesababisha kifo cha moja kati ya walinzi wa katibu ambaye alimwagiwa tindikali. Aisha alimtizama Yashin jicho moja linaitwa wewe unijui vizuri, kisha akamwambia, una hakika gani kwamba mimi ndiye nimefanya hivyo? Nitatafuta ukweli wakati huo ukiwa kituoni. Nitaenda bila kuvalishwa pingu. Kweli nimefanya hivyo ni mimi, lakini nitaenda bila kuvalishwa pingu. Kweli nimefanya hivyo ni mimi, lakini nitatoka kwa sababu hutopata ushahidi tena. Nitaendelea kufanya hivyo hivyo. Yaani nitaendelea kufanya na kufanya tena na tena. Aisha bila uoga wala hofu akamjibu hivyo Yashin wakati huo anaingia ndani ya gari kwa ajili ya kwenda kituoni. Aisha alizungumza kwa sababu anatambua ili kusudi sheria imhukumu lazima kuwepo na ushahidi, hivyo aliamini hakuna ushahidi wote ambao utakuwepo kwamba yeye ndiye alikuwa amefanya ile tukio. Amefanya kitu gani? Mamake Aisha aliuliza baada ya kuona Aisha amekamatwa, maana bado alikuwepo eneo hilo hilo. Usijali mama, kuna tatizo ambalo limejitokeza, lakini tutamwachilia tu baada ya kufuatilia swala hili kwa kina zaidi. Hebu naomba namba zako za simu, maana kuna sehemu unahitajika na mtaalamu kwa ajili ya kuweza kutafuta njia ya kumsaidia huyo binti. Yashin akachukua namba za mamake, huku mamake Aisha naye akiwa anachukua namba za polisi ambaye ni Yashin. Safari ilianza kutoka maeneo ya saluni kwa Aisha moja kwa moja kuelekea kituoni. Aisha, kwa nini unafanya hivyo? Hebu acha kuita jina langu katika mdomo wako wewe. Kwanza usisogee karibu yangu hata kama wewe ni polisi, lakini unanichefua. Nasikia kwa palako linatoa harufu mbaya sana, sijui uogi wewe. Aise, Yashin hadi aliona aibu. Alitamani kumpiga Aisha lakini akawa hawezi, maana anampenda sana Aisha. Yashin ilibidi kunyamaza kimya safari hadi kituoni akiwa na Aisha. Aisha, utakuwepo hapa kituoni hadi siku ukijisikia kusema ukweli kwa kile ambacho umefanya wakati huo uchunguzi kunaendelea kufanyika. Nitakaa hapa hata kwa muda wa mwezi mzima, lakini hakuna lolote ambalo utasikia nasema. Nikwambie kitu labda kama hujui. Nikwambie kitu labda kama hujui. Nimeshawahi kuishi Afrika Kusini nikiteseka katika gereza moja kubwa sana, tena gereza la kibabe. Niliweza kuishi hadi leo nipo hapa. Vituo vya Tanzania, mbona kama ghetto tu hapa, hata unitishi wewe. Yashin alishangazwa kusikia kauli ya Aisha kwamba amewahi kufungwa gerezani huko Afrika Kusini. Alimtazama Aisha, umri wake bado alionekana ni binti mdogo sana, lakini mambo yake yalimshangaza maana yalikuwa ni makubwa. Aisha alijikuta kituoni tena kibaya zaidi, mtu ambaye anashikilia kesi yake ni mwanaume ambaye anampenda Aisha, lakini analazimika kusimamia kesi hiyo maana mtu ambaye ametendewa tukio hilo ni mamake mzazi. Yashin alijikuta katika wakati mgumu sana, maana aliamini kitu ambacho amekitenda ni kosa kubwa sana upande wake, kiasi kwamba hawezi tena kumpata Aisha. Alijilaumu peke yake wakati huo akiwa yuko ofisini kwake, huku ametuma polisi kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ambalo lilikuwa limetokea maeneo ya nyumbani kwao Yashin. Wakati akiwa anawaza sana sijui nini cha kufanya, muda huo huo simu yake ilisikika ikiwa inaita. Alipokea simu kisha kuanza kuzungumza, maana ilikuwa ni simu kutoka kwa Salome ambaye anafanya kazi kwa siri sana chini ya jeshi la polisi. Naomba huyo binti ambaye umemkamata hapo aweze kuachiliwa. Unamaanisha huyo Aisha au? Huyo ndiye ambaye namaanisha. Nimepata habari zake kutoka kwa majirani zake, maana huyu ni rafiki yangu sana. Sidhani kabisa kama kweli Aisha anaweza kufikia hatua hii. Hebu acha kufanya kazi kwa sababu ya matakwa ya familia yako. Salome alichukizwa sana baada ya kusikia kwamba Yashin amefikia hatua ya kumkamata Aisha. Salome aliamini pengine Yashin ameamua kufanya hivyo kwa sababu ya kumfurahisha mama yake, Maana mama yake Yashin alionyesha kuto kumpenda Aisha. Ukweli huo Salome alikuwa na ufahamu baada ya kupeleleza kwa kina swala hilo. Salome, unatakiwa kutambua kwamba Aisha anahusika, maana mwenyewe anazungumza kwa sababu anajivunia kwamba hakuna ushahidi. Lakini pia tambua kwamba nampenda sana Aisha, hivyo siwezi kufanya kitu kwa lengo la kumuumiza Aisha. Nimeamua kumkamata Aisha kwa sababu nataka nimsaidie kuhakikisha kwamba anakuwa salama, maana kama ataendelea kuishi pale anapoishi, siku mama akipona, Aisha atakuwa hatarini, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Nimekuelewa sasa kitu gani ambacho unakimaanisha, lakini kama Aisha hata kuelewa ulichokimaanisha hapo, ukiingia katika vita na Aisha, sijui kabisa nani ambaye atakuja kumaliza, maana huyo ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Namfahamu vizuri Aisha, uwaga hajui swala la kusamehe mtu. Kuna maisha amepitia anahisi yamemsababishia kuamini kwamba kisasi ndio njia sahihi katika maisha. Kwa hiyo embu chunga sana na wewe usije ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wataingia katika vita na Aisha. Nahitaji msaada wako ili kusudi tuweze kumsaidia, maana nilikuwa sijui kama wewe unamfahamu Aisha. Nitajua nini namna gani ya kuweza kuzungumza naye aweze kunielewa, maana nafanya hivi kuhakikisha kwamba usalama wake. Vipi kuhusu hiyo mission yako, umefanikisha? Ndio, nimefanikiwa kwa 70%. Huyu mwanaume nimekutana naye kisha tumekubaliana, tumebadilishana namba zetu, lakini bado sijamsikia akinitongoza. Kwa hiyo nasubiri anitongoze ili kusudi nijiweke karibu yake zaidi, lakini dalili za kunitongoza hata sioni, maana tangu nichukue namba zake naye pia achukue namba zangu, hakuna siku hata mmoja ambaye amewahi kunitafuta isipokuwa mimi ndiye ambaye huwaga namtafuta. Mbona mambo yanakuwa magumu hivyo? Tutafanikiwa kweli katika huo mpango? Hata mimi sijui. Ngoja tuone leo kama itashindikanika, inabidi tutafute njia nyingine ya kuweza kupata ukweli kuhusu yeye. Salome na Yashini walimaliza kuzungumza kama hivyo. Salome alikata simu yake kisha Yashini muda huo akainuka kutoka ofisini kwake kumfuata Aisha, lengo kujaribu kuangalau kuzungumza naye. Kumbe lengo la Yashini kuamua kumkamata Aisha ni kuhakikisha kwamba Aisha anakuwa salama, maana alihisi kwamba hata kama ataendelea kuishi mtaani yawezekana mama yake akayamaliza maisha yake kabisa. Sijui kama Aisha atamuelewa kuhusu hilo. Umefuata kitu gani humu ndani? Unataka kuanza kunitesa sio? Aisha kauliza baada ya kumuona Yashini akiwa ameingia katika chumba alichokuwa amefungiwa ndani ya kituo cha polisi. Aisha atamuelewa Yashini au Yashini ataongea moja kwa moja dhumuni lake la kumkamata Aisha ni kitu gani au itakuwaje? Shikilia hapo hapo. Shikilia uzi hapo hapo. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu Aisha binti Kivuruge kutokea Uswazi. Jamaa anajua kutunga bwana. Huyo ni Elias Mziwanda, own director kutoka Simulizi Mix. Kama ikubali sauti yangu basi weka thumb up, yani weka dole gumba la kwamba yani fresh fresh sana hapo kwenye comment katika YouTube channel Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi mpaka mwisho kabisa. Yani bumper to bumper mpaka kieleweke. Hii ilikuwa ni sehemu ya 6. Tupo pamoja katika sehemu ya 7. Burudani itaendelea. Bye bye.